Wale wachezaji wawili walishangaa namna jinsi ambavyo Temba alikuwa anamla pesa kirahisi sana Maendo Indogundu, ambaye anahesabika kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Nipatieni arifu nikachukue pesa zaidi. Maendo Indogundu alikuwa ameongea kwa akiwa anatetemeka. Temba alitabasamu kisha akasukuma zile bemu 2,600,000 mpaka katikati ya meza. Niambie nani ulimuuzia shoka yako? Hizi pesa zitakuwa zako. Temba aliongea kwa tabasamu. Maendo Indogundu alishtuka kusikia swali hilo. Ndio Indogundu aliongea huku naye akiwa anajilazimisha kutabasamu kama mwenzake. Temba alichofanya ilikuwa ni kuzirudisha pesa kwenye upande wake, kisha alimsikiliza Maendo atasema nini. Usifanye hivyo. Nitataja, naomba hiyo pesa nipatie. Maendo Indogundu aliongea huku akiwa anautazama mlango wa chumba hicho. Temba akasogeza tena pesa zile zilipokuwa hapo mwanzo. Wiki mbili zilizopita nilipigana pambano ambalo lilikuwa ni la pesa nyingi sana kwa ushindi. Kwa mshindi, ila atakayeshindwa alikuwa anapewa nauli tu. Nashukuru sana. Hebu shika hii hapa, itatosha kutunza siri ya sisi kukuuliza kuhusu jina la mtu huyo. Na jambo jingine, usichezee pesa kwa namna hii. Hii pesa ikisha tunaweza kupoteza maisha kwa mawazo ya kufikiria tu kwamba hujafanya jambo lolote la maana. Achana kabisa na mchezo. Mwanaume unatakiwa kuilinda pesa ili nayo pia ikulinde. Temba alimwambia Maendo Indogundu huku akiwa anamsogezea kiasi ambacho hakukihesabu. Alivuta begi lao na akapakia pesa na kisha akawa ameinuka na kutoka.
Kawaida. James Gayo, kwa nini unanichokoza? Winfred ameuliza huku akiwa anamtizama usoni mwanaume huyo. James alishusha pumzi kisha akawa amemtizama Inspector Magula. Ninakuchokoza kivipi? Wewe ni nani? James, wenzako gawa wafanye hivyo. Ukifanya hivyo asubuhi itakuwa ni mbali sana wewe kufika. Niambie James, kwa nini unanichokoza? Hamisi kufahamu wewe ni. Panga liliweka kwenye bega lake likamkatisha kusema alichokuwa anataka kusema. James, ni nafasi yako ya mwisho. Niambie kwa nini unanichokoza. Kiukweli nilichokuwa nafanya sijui kama kitakuwa kinaonekana kama ni ukorofi kwenu. James, unauza taarifa za mahali nilipokwenda kwa vyombo vya usalama halafu nasema kwamba hukujua kama ni ukorofi? Hapana, hapana, hapana. Hilo wananisingizia. Wananisingizia kabisa. Napata wapi taarifa mimi muuza kahawa? James, mpaka nimekuja hapo natakiwa kuelewa kwamba nimetoka mbali sana. Nimeacha kazi zangu nyingi sana ili kuja kuongea na wewe. Ukiendelea kukwepesha maneno hapa, mimi nitakukata kichwa kisha nitaondoka. Hakuna mtu wala chombo ambacho kitaweza kupigania haki yako. Nitakuua mimi, hiyo ndo haki yako wewe. Winfred Edo, unaongea kwa kujiamini sana. Ila unatakiwa kujua mtu unayezungumza naye sio mtoto wala hakuogopi kwa chochote kile. James aliongea kwa kujiamini baada ya magari mawili kufunga breki nje ya mgahawa huo. Wilfredo alitupa macho yake nje, aliona watu waliokuwa wamevaa mavazi ya kijani wakiwa na silaha mikononi mwao wanashuka kwenye magari. Wengine walijipanga nje wakati watatu waliingia ndani wakiwa wanajiamini sana. Waambie watu wako watoke nje, la sivyo nitampa ishara huyo kiziwi hapo akukate kichwa kisha akawakate kate vichwa watu wako. Sio rahisi Winfred Edo. Nchi hii wamekushindwa watu wote ila sio mimi. James aliongea huku anajipiga kifua. Winfred Edo alitabasamu kisha akamgeukia Inspector Magula. Wengine wote wamenishindwa isipokuwa wewe. Wewe sio adui yangu. Wewe sio sehemu ya mpango kabisa. Unahisi kwamba unaniweza? Ni mimi pekee ambaye naweza kukuzuia ukaacha kabisa kuwa watu wasiokuwa na hatia. Jeshi la polisi linakuacha unafanya ugaidi ndani ya jiji letu. Unakaa meza moja na polisi kama hivi hapa. Unadhani kwamba kila mtu anapenda au ulizani kwamba mauaji unayofanya sisi tunachekea tu mpaka lini? Sawa, kwa leo mimi nashukuru. Naomba unirudishie binti yangu asubuhi. Mengine hayo tutayamaliza na mimi na wewe tu wa kiume. Kesho asubuhi nitakuja hapa, naomba nimkute binti yangu. Binti yako amefariki. Kiburi chake kimempelekea nimempiga risasi akafa. Kwa sababu alikuwa nao kwa risasi, basi na mimi nimemuua kwa risasi. Binti yangu hajafa James, ni wewe tu ambaye umekabidhi mwili wa mtu ambaye haumfahamu. Tazungumza vizuri wakati mwingine. Majibu mawili magumu yaligongana. Wakati James alizani kumwambia Winfred Tedo kuwa Lorette amekufa kutamchanganya, Winfred alimwambia kwamba Lorette hajafa ila yeye ndo ambaye kajichanganya kukabidhi mwili wa mtu ambaye hamfahamu. Anaonekana hajui chochote kile. Kama angelikuwa anajua chochote kile kwa mateso haya, ni wazi kabisa kwamba angeshafunguka. Miguu yake imesagika na magoti yake sidhani kabisa kama yatakuja kupata nguvu ya kutembea tena. Hiki kipimo kinatosha kabisa kwa mwanamke. Tukizidisha hapa ni hapana. James alikumbuka sauti ya mtesaji yule, alikumbuka pia alipokuwa ametoka nje na kumkuta akiwa anamsubiri. Wakati anaondoka mtu yule alimtizama sana James, alijiona ni mzembe sana kuto kugundua huruma kubwa ambayo ilikuwa ndani ya maneno ya mtu yule na kushindwa kushtukia mchezo. Lakini nimempiga risasi sita tumboni na kifua, hawezi kabisa kuwa mzima yule. James aliongea kwa anajiona kwamba ni mjanja sana. Alfred Edo alitabasamu na kumshangaza mtu huyo. Eneo lote la mbele amevalishwa kilinda risasi, risasi zako zote hakuna iliyoingia mwilini mwake. Na bahati nzuri ni wewe ambaye umetusaidia kumwaisha hospitali. Maana bila amri yako isingelikuwa rahisi kwa sisi kuweza kumtoa ndani ya eneo lile. Wilfredo alikuwa anazidi kumshangaza James, sio kwa sababu eti alikuwa anajua kama amekufa na leo hii anamuona kwa macho yake, ila pia aliweza kuingiza mtu ambaye ameenda kumwokoa Lorette kiwepesi sana. Kwa kuwa umesema wewe unaniweza, mimi naondoka na jina lako. Na kuahidi kabla sijafa nitakuwa nimeshaweka maua mara mbili kwenye kaburi lako. Wilfredo aliongea huku akiwa anasimama kisha akapiga hatua kuondoka kwenye mgahawa huo. Waliingia kwenye gari la Inspector Magura na kuondoka. James alibaki akiwa haamini kilichotokea. Kila alipokuwa anawaza namna jinsi mtesaji alivyokuwa amepewa kazi kisha akaifanya kwa weledi mkubwa sana, hakutarajia kabisa kama kulikuwa na dalili ya mtu kuchezea mchezo. Baada ya kuwaza sana, aliona arudi tena area E akajihakikishia kama kweli yule mtu hakuwa wa kwake. Aliondoka hapo na kurudi tena alipotoka. Alikutana na kitu cha ajabu ambacho hakutarajia kabisa ukiona usiku huo. Walinzi watano walikuwa wameuawa kwa kuchomwa na kisu chenye ncha kali shingoni. Alikuwa ameshapita geti la kwanza. Alipo geti la pili, mtu aliyekuwa amembeba alianza kulia kulalamika kwamba anaumia.
Walinzi wakamwambia kwamba mrudishe ndani. Yeye akawa anakataa na kuambia kwamba umemwambia kwamba kamtupe mtoni. Walinzi walipokuwa wanataka kumpokonya lile jaba, jamaa akachomoa chuma hivi akawatoboa wote watano kwa kasi kubwa sana. Kisha akatoka nje. Kulikuwa na gari ndio inafika, akambeba akapotea. Sisi tumepata taarifa baada ya kuona kuna gari nje dakika 10 na hakuna mlinzi wala hata kufungua geti. James alipewa maelekezo yaliyokuwa yamenyoka kutoka kwa kiongozi wa ndani wa NSS. Kwa kuwa umesema unaniweza, mimi naondoka na jina lako. Na kuahidi kabla sijafa nitakuwa nimeshaweka maua mara mbili kwenye kaburi lako. James alijikuta akiwa anakumbuka maneno ya mtu huyo. Winfred Tedo hakuwa vile ambavyo alikuwa anamfikiria hapo mwanzo. Alikuwa anacheza mechi ndani ya uwanja, nje ya uwanja na mbali na uwanja. Hiki kibwebwe alichofunga sijui kama ataweza kucheza midundo ya ngoma yake. Basi bwana, baada ya kutoka kwenye mgao wa Arizona, Alfred Tedo alimwambia Inspector Magura anaenda kuonana na sira yake ya siri. Alipa maelekezo askari huyo, wakaenda mpaka uwanja wa Taifa wa mchezo wa mpira wa kikapu. Winfred Tedo alishuka kwenye gari na peke yake ndo akawa ameingia ndani ya uwanja huo. Katikati ya uwanja huo alimuona mtu akiwa amesimama. Kilikuwa ni kipande cha mtu. Alisogea mpaka hapo kisha akawa amemgusa begani mwamba huyo. Aligeuka na kukumbatiana na Winfred Tedo. Huyo ndo komando ambaye alikuwa ameenda kumkomboa Rolet kutoka kwenye mikono ya James. Ni Sabobo mali ya Mungu. Huyu ndo mtu ambaye Winfred Tedo anamuita silaha yake ya siri. Komando kutoka kwenye kikosi cha makomando cha Chameleons. Anafanya kazi chini ya Winfred Tedo kwa siri kubwa sana. Ndio maana hakutaka kupigana na Winfred Tedo hata wakati ambao anamua baba yake ambaye alimtelekeza alipokuwa mdogo. Baada ya shughuli hiyo ngumu na ya hatari, Sabobo mali ya Mungu alimpeleka Rolet kwenye nyumba ambayo atapatiwa matibabu kwa siri mpaka pale atakapokuwa amepona kabisa. Madaktari wanne kutoka hospitali ya taifa walipata shavu la kumtibia binti huyo kwa siri, dili ambalo lilikuwa na pesa nyingi mno. Sabobo alienda kuripoti kwa Winfred Tedo juu ya kazi yake na jinsi ilivyoendaenda. Utanisamehe sana, wakati nikitimiza majukumu yangu nimejikuta nikiwa namvunja miguu. Naomba samahani sana kwa kupitiliza kwenye kipimo cha mateso niliyompa. Sababu aliongea huku akiwa anainama mbele ya Winfred Tedo ambaye alimzuia kufanya hivyo. Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Nilikuwa nawaza rafiki yangu Kiguu namwambia kitu gani? Huyu binti alipewa Klitisi Zamba kama zawadi kutokana na kwamba binti yangu alichelewa sana kupata mtoto wa pili. Temba alikuwa mwenyewe tu mpaka akapishana miaka karibu 10 na Isabella. Sasa kama leo hii ningeenda kwa Kiguu nikiwa na Isabella bila Rolet, sidhani kama ingeleta picha nzuri. Nakushukuru sana kijana wangu. Naomba uendelee kujificha na kulinda uhusiano uliopo kati yangu mimi na wewe. Kuhusu afya ya Rolet usifikiri sana. Madaktari watafanya kama ulivyofanya wewe. Watatoa uwezo wao wote na mwisho Rolet atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Winfred alikuwa amempa moyo Sabobo mali ya Mungu ambaye alisikitishwa sana namna jinsi alivyokuwa ameivunja miguu ya Rolet. Ni baada ya muda gani mtakuwa mmefika mwisho wa hii kazi? Wiki hii itakuwa ni ya mwisho. Baada ya hapo hutosikia tena kuhusu mauaji. Sawa, nawatakia kila la heri. Najua sio rahisi maisha mnayoishi hivi sasa. Natamani kuwaona mkiwa mnapumzika na kuishi maisha ya kawaida. Wala usiwe na wasiwasi. Ukifika nyumbani msalimie sana mama yako. Asante sana mzee wangu. Wakati mwingine ambao utahitaji msaada wangu, utanitumia tu ujumbe kama kawaida. Sababu mali ya Mungu alirudi nyuma hatua tatu kisha akampigia saruti Winfred Tedo. Aligeuka na kuondoka kwenye uwanja huo. Aliingia kwenye gari yake ya kijeshi na kuondoka. Winfred Tedo alionekanika katikati ya uwanja huo akipokea simu, akazungumza kwa dakika 2 kisha akarudi kwenye gari ya Inspector Magula. Simu hiyo ilimpa taarifa juu ya mtu ambaye alinunua shoka ya Maendo Windogundu. Jalala Hashim Jalala. Kwa nini alienda kufanya tukio kama lile kwenye eneo ambalo mimi nilipita? Winfred alimuuliza Inspector Magula ambaye alibaki kimya kwa dakika kadhaa akifikiria kisha akamjibu. Rais atakuwa alimwambia Jalala juu ya kiu yako ya kutaka ahukumiwe kifo. Na hapo ndipo Jalala alipokuona wewe kama adui yake. Ila maana ya kuweka kwake shoka kwenye shingo ya kamishna mkuu wa magereza bado haijapatikana. Asante sana. Unatakiwa kwenda sasa kwa sababu sisi tunaenda kumalizana na Jalala Hashim Jalala. Leo ni siku yake ya mwisho kuishi hapa duniani. Winfred alimwambia Inspector Magula ambaye alitikia kwa kutikisa kichwa chake. Aliwasha gari na kuondoka, aliwacha Winfred na Zaizai ndani ya uwanja wa Taifa wa mchezo wa mpira wa kikapu. Ni zamu ya Jalala Hashim Jalala, je, watamfanya nini mtu huyo? Endelea kubaki nami msikilizaji katika sehemu ya 7 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka, kutoka mikono safi na salama ya George Daktari SR, lakini sauti maridhawa na murwa kabisa ya Engineer Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea.
Baada ya kuondoka kwa Inspector Magula, Zaizai alivaa kifaa chake kinachomsaidia kusikia na hilo lilimpa ishara Alfred Tedo kuwa kijana wake anataka kuzungumza naye. Alimuonyesha kwa ishara wasogee pembeni, vilipo viti vya watazamaji wa mchezo huo wafanye mazungumzo yao. Waliketi hapo na kimya cha dakika moja kilipita kati yao wakati Zaizai akiwaza anatakiwa kuanzia wapi. Winfredo alimgusa mguuni na kumtizama usoni kwa kitabasamu. Tukimaliza operation yetu nitaomba nyie wote mtafute wenza, muoe na kuolewa, kisha mkaishi maisha yenu na familia zenu kwa furaha. Winfredo aliongea maneno hayo huku akiwa anatizama juu zilipokuwepo taa zenye mwanga mkali uliokuwa unafanya ndani ya uwanja hicho paonekanike kama mchana. Na sitakuomba upate mke. Tunapata kigugumizi kujua ni nani ambaye tunatakiwa kumuita bibi. Zaizai aliongea na mwisho alimalizia na kicheko. Alfredo alimgusa tena kwenye goti Zaizai na kutikisa kichwa chake. Sijui kitaalamu wanahitaji, ila wapo binadamu ambao hawana bahati kwenye mapenzi, au ni wanaume ambao hawajapata bahati ya kuonana na ubavu wao wa kushoto. Mwandishi George Peter Daktari Esiara kwenye vitabu vyake amewahi kuandika mambo mawili magumu sana kwa mwanaume. Aliandika hivi: maisha ni magumu sana kwa mwanaume anapokuwa anayatafuta, na mapenzi yanamuumiza sana mwanaume anapopenda. Namna jinsi alivyokuwa ametolea ufafanuzi mambo hayo mawili ni kama vile alikuwa amenichora mimi hapa. Kwenye kutafuta maisha niligundua maisha ni magumu sana sana pale mwanaume anapoamua kuyatafuta. Na kwenye kumpenda mwanamke niligundua mapenzi hayapo kwa ajili ya watu wenye mioyo isiyo imara. Mwanaume ikitokea umempenda sana mwanamke unatakiwa kuwa na moyo imara. Moyo wenye kuta nene zenye uwezo wa kuweza kuhimili vishindo vya mapenzi pale mwanamke huyo atakapoanza kukuonesha rangi zingine ambazo hukuziona pale ulipompenda. Mamake Sara alifundisha kitu kuhusu mapenzi. Mapenzi hayana huruma kwa mwanaume pale anapokuwa anashindwa kuyahudumia. Ni kweli watasema kama mapenzi sio pesa, mapenzi ni vile nafsi tu ambavyo mbili zinakuwa zimehitajiana kwa shauku kubwa, ila baada ya hapo ni lazima iwepo pesa au kitu kingine ambacho kitalinda mapenzi. Na hapo ndipo mwanaume anapotakiwa kuweza kuhudumia mapenzi, na wakati huo huo ukitakiwa kufanya yale ambayo yatadumisha penzi. Na kwa upande wako umezungumza mapenzi kama jambo gumu sana, ila kwetu sisi umeongea kama jambo jepesi kwamba unataka tuoe na kuolewa na baada hapo tukaishi na vipenzi vyetu. Kwa nini kwako inakuwa ni ngumu na kwa nini kwetu iwe ni wepesi namna hiyo? Zaizai alimkatiza kuongea na Freddo kwa kumuuliza swali ambalo lilimfanya acheke. Umri, mapenzi yanataka umri. Kabla ya kizazi chetu hiki hapa ambacho mambo yamekuwa mengi sana, mababu na bibi zetu walikuwa wanatafutiwa wake wa kuoa. Ilikuwa ni rahisi sana. Mwanzoni wa ndoa watu wanakuwa hawana upendo, ila huko mbeleni vyuma vinapamba moto na mahaba yanakuwa ni ya kufa na kuzikana. Njoo kwenye kizazi hiki. Ili mtu muingie kwenye mapenzi kwanza mnatakiwa kuwa marafiki. Unakuta mwanaume au mwanamke ana marafiki watano au mpaka 10 wa kiume au wa kike. Tayari hapo ni changamoto na tuachane nayo. Utaniumiza kichwa tu. Kwa nini unamwamini sana yule mgeni? Zaizai katika mazungumzo yaliyokuwa yanahusu mapenzi na sasa alimuulizia mtu. Inspector Magula, huyo huyo. Nipo karibu sana na wewe ila ghafla tu umetokea kumwamini sana. Uone kama kutakuwa na hatari kama atakuwa anapeleka simu zetu sehemu nyingine. Japo si salama sana kumwamini binadamu, ila naamini Inspector Magula ni mmoja kati yetu. Ni mmoja kati yetu wakati ni askari polisi. Si ni wewe ulitufundisha kutoamini polisi popote pale hapa duniani? Ni kweli nimekufundisha hivyo, ila wapo askari polisi ambao wanafanya kazi kwa weledi na kufuata sheria. Mmoja kati yao ni Inspector Magula. Naamini ni mtu sahihi kabisa kwa karibu yetu. Au tunaofanya sisi ni ugaidi. Baada ya kumaliza kila kitu ya askari atakuwa ni wa kwanza kutukamata na kutupeleka mbele ya vyombo vya sheria. Sina uwezo wa kuyaona ya mbeleni, ila naamini huyo askari huko mbeleni atataka sana kunufaika na anguko letu. Ni mawazo mazuri ulionayo yanaonyesha ni namna gani unajali kuhusu usalama wetu. Wametoda aliamua kumaliza maongezi hayo kwa kumpa pongezi Zaizai ambaye alikuwa na mashaka na uwepo wa Inspector Magula kwenye upande wao. Temba Luo na Moses walifika muda huo wakitoka kwenye safari yao. Walirudi na majibu juu ya nani ambaye alikuwa amenunua shoka ya Maendo Indogundu na inawezekanika akawa anahusika kuiweka kwenye mwili wa kamishina mkuu wa magereza. Inawezekana rais alimwambia Jalala kwamba nataka ahukumiwe na ndio maana naye akaona ili asionekanike mnyonge akaamua kuingia vitani na sisi. Nahisi ni hivyo, wala hata kuna kitu kingine. Jalala anaturahisishia kazi. Tunataka kumshambulia siku ya leo. Tukapumzike kwa masaa 4, tukiamka tu ni kuhakikisha Jalala anaondoka na tunasonga mbele. Winfred Tedo aliongea kuonyesha mlango wa kutokea. Walimfuata na wakaondoka kwa pamoja. Ni wakati wa kwenda kujipanga kumalizana na Jalala Hashimu Jalala.
Inspekta Magula baada ya kutoka uwanja wa Taifa mchezo wa mpira wa kikapu, safari yake ilimpeleka moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Ilikuwa ni alfajiri ya saa 11 kasoro. Kila mmoja alimshangaa bosi huyo kuwa hapo ndani ya muda huo. Inspekta Magula aliingia ofisini kwake moja kwa moja na kitu cha kwanza ilikuwa ni kuitoa laptop yake kutoka kwenye ndoo ya meza yake. Aliweka laptop mezani, alivuta kiti na kukaa huku akiwa anawasha laptop hiyo haraka haraka. Dakika moja tu ilitosha kabisa kuweka sawa kifaa hicho. Kitambaa kilikuwa mkono wa kushoto na kujifuta jasho ambalo lilitiririka usoni. Kwenye injini ya kutafuta kitu kwenye kompyuta mpakato yake aliandika jina Winfred Tedo. Ilikuja mafaili mengi yaliyokuwa kwenye mfumo wa jeshi la polisi. Alitoka huko na kwenda kwenye mfumo wa usajili wa vizazi na vifo. Huko alikuwa anataka kujua Winfred Tedo amezaliwa wapi, amesoma wapi na nani ambaye amemfundisha kuwa hivyo alivyo hivi sasa. Kwenye mfumo wa usajili wa vizazi na vifo hakupata chochote kile kwa sababu Winfred Tedo hakuwa raia wa nchi ya Tekengo kwa sasa hivi. Winfred Tedo alipoondoka nchini Tekengo baada ya mgogoro wake na mamake na Sara, alienda kuchukua uraia wa nchini Tanzania. Hivyo kama Inspector Magula alikuwa anataka taarifa za mwamba huyo, alitakiwa kuingia kwenye mfumo wa usajili wa vizazi na vifo vya nchi ya Tanzania. Jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana na kwa uwezo wake hilo lilikuwa haliwezekani. Alijaribu zaidi ya mara 10 kwa kulazimisha mfumo huo kumtambua mtu huyo, ila mfumo uligoma na mara zote ulileta majibu ya kutokuwa na taarifa yoyote ya mtu huyo. Alitoka kwenye ofisi yake na kwenda kwenye mahabusu aliyokuwamo HK na alimkuta akiwa anasoma gazeti. HK alipomuona Inspector Magula haraka sana alikunja gazeti na kumuuliza, "Vipi, umekuja na Winfred Tedo?" Ilikuwa ni swali la HK ambalo Inspector Magula alijibu kwa kutikisa kichwa chake kukataa. HK alishusha pumzi akionyesha kuvunjwa moyo sana jambo hilo. Winfred Tedo anaweza kuwa sio binadamu wa kawaida na au kama ni binadamu wa kawaida basi nyuma yake kuna mtu kutoka kwenye mataifa makubwa ambaye anamuongoza kufanya vitu vyake. Inspector Magula alikuwa ameongea na kuvuta kiti na kukaa. HK alicheka kicheko cha bila sauti, alitikisika mwili wake tu pekee. Amefanya nini tena? Ni kuhusu kifo cha Joseph Oseji. Kwenye tukio walienda Sara Teido na wengine watatu. Sasa kumbe James Gayo na vijana wake walienda huko. Wakamteka mmoja kati ya vijana wa Winfred Tedo. Wakaenda naye huko kumpa mateso makali sana. Hawatajeni wapi alipomficha Winfred Tedo. Kilichotokea sasa, huyo James Gayo atakuwa hana hamu tena hata na Winfred Tedo. James Gayo ni mpuzi yule. Safi, amekutana na wasaizi yake. Yaani kitu alichofanya Winfred Tedo kimeniacha mdomo wazi. Ameingiza mtu ndani ya area hii akiwa kama mtu wa kufanya mateso na mtu huyo akaenda kumkomboa binti ambaye alikuwa ametekwa. James amebaki mdomo wazi. Hajaamini kabisa baada ya kuambia mtoto amekombolewa. Na Winfred Tedo amemwambia kwamba kabla hajafa ataweka maua mara mbili kwenye kaburi la James. Hapo sasa ndo patambo. Winfred Tedo akiweza kumzima James Gayo, basi wengine wote wanatakiwa kujitokeza na kuomba msamaha tu. Kwa nini nasema hivyo? James ana kikosi hatari kinaitwa XIX. Anakiongoza mwenyewe kikosi hicho. Sasa kama yeye atashindwa kufanya chochote kile dhidi ya Winfred Tedo, wengine wote ni heri wajitokeze, tunahukumiwa tu kulingana na makosa yao. Hapo nimekupata. Ila nimeshangaa sana jinsi ambavyo Winfred Tedo anaweza kuwa mbele ya muda yani. Mimi nilimvamia usiku kwenye eneo ambalo halina watu zaidi ya vibanda tu. Nilikuwa na vijana kama 8, ila mwisho wa siku niliondoka kwenye hilo eneo nikiwa sina miguu. Unamfikiriaje mtu aina hiyo? Mimi kama angenipa nafasi kwenye usiku ule, ningechagua kuhukumiwa kwenda jela na wala sio kitu kingine. Nawaza pale ndo hakujipanga vipi kama ingetokea amejipanga. Hofu yangu watu wote wa rais wataisha ndani ya muda mfupi sana. Sio watu wa rais pekee, yeyote yule ambaye alitumia madaraka yake vibaya na taarifa zake ziko mkononi mwa Winfred Tedo lazima tu aende na maji, la sivyo awai mahakamani. Na kwenda mahakamani ni jambo bora kuliko hicho anachowafanya. Inafikirisha sana. Hapa ndo Cletus Zamba hayupo, jange kuwepo. Wangeweza kuwa nchi nzima. Yule Cletus Zamba alikuwa tayari kupambana na taasisi iliyompa ajira ili haki ya mke wake na wengine ipatikane. Mtu hayupo ila mambo yanatokea haya. Angelikuwepo si pangelikuwa ni hapatoshi hapa mjini. Leo pia haitapita, nahisi kuna mwingine ambaye atadondoshwa. Nitarudi nije nikupe habari wakati mwingine tena. Naomba basi kesho, kwa kuwa ni siku ya Jumamosi, familia yangu ipate nafasi ya kuniona. HK aliongea huku akiwa anamshika mkono Inspector Magula ambaye alishainuka na kutaka kutoka. Inspector akamtazama usoni HK, alikuwa anatia huruma sana. Sawa, nitaongea na vijana. Familia yako ipewe taarifa kwamba kesho wanaweza kuja kukutana nawe hapa. Ila inatakiwa kuwa siri, asijue mtu yote yule zaidi ya wale wana familia yako. Asante sana. HK alishukuru kwa kumkumbatia mkono Inspector Magula. Inspector alijitoa kwenye mkono huo kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho. Hapo mawazo yake yalikuwa ni kwenda kumtafuta Mzee Mkenge aweze kujua kama amefanikiwa kumpata Dr. Ashdod Wangale. Siku zilikuwa zinasogea na hakukuwa na taarifa yote ile.
James Gayo alikuwa bado amesimama mbele ya miili ya walinzi watano ambao walikuwa wameuliwa kwa kutobolewa na mtu ambaye alizani kwamba ni wa ndani, kumbe alikuwa ni pandikizi hatari kutoka kwenye mikono ya Winfred. James Gary alicheka baada ya kujiona ni mpumbavu. Alipigwa chenga ya mwili mbele ya macho yake. Ilikuwa ni ngumu kumtambua mtu yule kuwa hakuwa kwao, namna ambavyo alikuwa anamtesa Lorette. Alimpa mateso makali kiasi kwamba wahusika waliofia binti huyo anaweza kupoteza maisha. Ni jambo la ajabu sana. Katika risasi zote nilizopiga hakuna risasi iliyolenga kichwa chake, kwa sababu nilikuwa na uhakika kabisa kwamba kifo ndo kitafuata baada ya mateso yale. Hapana, hata kama bado kuna kitu ambacho hakipo sawa hapa. Yule mtu aliwezaje kuja hapa akaweza kuwa mtesaji? James Gary alijiuliza maswali magumu, alifikiria sana kwa Lorette alikuwa ametekwa usiku wa siku iliyopita. Alasiri ya siku husika akaanza kupewa mateso. Ndani ya muda huo mfupi Winfred alikuwa amepata taarifa. Aliweza kumtuma mtu na waliweza kupata nafasi muhimu kama hiyo. Moja kwa moja aligundua lazima kutakuwa kuna mtu ndani ya Inesis ambaye alikuwa amefanikisha hilo swala. Hapa ndipo upande wa Winfred kuna mtu wao mmoja ambaye ametekwa. Mawazo yake yote yalimpeleka kwa mtu huyo kwamba mtu ambaye amefanikisha tukio hilo kwa asilimia kubwa. Akiwepo kwenye mawazo hayo, simu yake ilianza kunguruma mfukoni. Haraka sana alitoa na kutazama mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni nani. Kioo kilionyesha jina la Gayo namba 4. Alijikoza kisha akapokea simu hiyo. Habari za muda huu. Asihitaji salamu yako James. Nachotaka kujua umefikia wapi. Anilizani salamu inatakiwa kuwa kitu cha kwanza kwenye maongezi yetu. Achana na fikra zako za kipumbavu. Ukiona simu yangu unatakiwa kuniambia umefikia wapi na sio kuleta salamu. Tuko pazuri kwa sasa. Wilfred yupo ndani ya jiji. Tunapanga mikakati ya kuhakikisha kwamba hatoki ndani ya jiji akiwa mzima. Mpaka kesho jioni nitakuwa na majibu mazuri utakaponipigia simu. Kesho jioni au leo jioni? Kumbuka hii ni alfajiri. Ni kesho jioni wala sijakosea. Sawa, kesho jioni nitakapokupigia simu sitarajia kusikia unaanza na salamu. Sauti ya mtu upande wa pili ilionekana kuwa na mamlaka. James kwa hasira alikata simu. Kwa hasira zaidi alibamiza simu hiyo chini kwa nguvu na uimara wa simu ile pekee ambao ulikuwa umezuia simu hiyo kugawanyika vipande vipande. Waite 19 haraka sana. Waambie kwamba naongoja ukumbini. James aliongea kwa sauti kubwa huku akiwa anavua tai yake kwa nguvu. Hakupenda namna ambavyo Winfred alikuwa anamzidi kasi kwenye matumizi ya muda. Aliwaita vijana wake 18 waliobaki. Kwa mara ya kwanza aliwatangazia kwamba hakuna kulala mpaka Winfred apatikane na auawe haraka sana. Vijana walikuwa tayari kufanya hivyo. Walijiandaa kwa kuvaa mavazi ya kazi. Walikuwa na uhakika Winfred yuko ndani ya jiji na walichotaka kufanya ni kumtafuta, na popote watakapokutana naye ni vita ya kuhakikisha mtu huyo anapoteza maisha. Kila mmoja alibeba silaha zake za kutosha. Waliingia mtaani kumtafuta Winfred kwenye kila eneo ambalo walikuwa nahisi anaweza kuwepo. Mchana wote waliupoteza bure mpaka kiza kinaingia. Hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo inaonyesha wapo sehemu fulani. Usiku akiwa amepumzika kwenye magari baada ya mizunguko mingi ya mchana, Jamaa ambaye muda wote alikuwa ndani ya gari la mitambo iliyokuwa inaonyesha magari yakipita kwenye barabara za mitaa tofauti tofauti. Alifanikiwa kulinasa gari linalotumiwa na Winfred na familia yake. Alifanya subira ili kujihakikishia kwamba gari hilo ni lenyewe. Alivuta na kulitazama kwa ukaribu zaidi. Alijaribu kutumia teknolojia zaidi kutaka kujua ni wapi watu wangapi ambao wako ndani ya gari. Gari hilo lilikuwa limegoma kuleta majibu. Haraka alifungua mlango na kutoka. Alikimbia mpaka lipo gari alilokuwa amepumzika James. Gari nimelipata. Wanaelekea Siena Hotel muda huu. Jamal aliwaambia walinzi wawili ambao walikuwa wamesimama nje ya gari la James wakiwa wamebeba silaha za vita. Haraka mmoja kama amefungua mlango wa gari na kumpa taarifa hiyo James. Zilikuwa ni taarifa nzuri sana kuja usiku huo. Taarifa ambazo kwa wote gari hizo zikawa zinaendeshwa kwa mwendo kasi wa hatari sana kuwahi kwenye hoteli ya Siena kabla Winfred na familia yake hawajafanya kitu kibaya. Je, watafanikiwa kuwahi au watakuta manyoya? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, ndio kwanza tunazidi kuchanja mbuga ndani ya sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri, saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Acha burudani iendelee. Black Saturday in Siena, yaani Jumamosi nyeusi ndani ya Siena. Kikosi kazi cha XX kutoka ndani ya NSS kilikuwa kiko barabarani kikiwahi kwenda kwenye hoteli ya Siena ilipoonekanika kuingia gari ya Winfred. Waliwasha mwanga mpaka mwisho na gari zilikuwa zinapiga honi kutoa tahadhari kwa yeyote yule anayekuja mbele yao. Wewe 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 wewe, ving'ora vilikuwa vinasikika kwa mbali, kitu kilichofanya aliyekuwa yuko mbele kupunguza mwanga wa taa na kupunguza kasi. Hapo alikuwa anaweza kuona barabara iliyokuwa iko mbele yao ikiwa imefungwa. Shit, nahisi kwamba kutakuwa kuna msafara wa rais. Naona barabara imefungwa kule mbele. Kijana alikuwa ameongea kwenye kifaa chake na alikuwa ameweza kusikika kwa wote. Geuza gari haraka sana, turudi tupitie njia ya mashariki. Njia ya mashariki ipo kwenye ukarabati, hivyo hakupitiki kabisa upande huo. Hatuhitaji kusimama hapa, tunatakiwa kusonga mbele. Ni kweli, labda tumie njia ya Igongwe, lakini njia ya Igongwe itachukua zaidi ya dakika 40 kufika Siena. Ni heri tupite huko kuliko kubaki hapa tukiwa hatujui huyo rais anapita muda gani. Sawa, kila mmoja afuate kibao changu kilichopo nyuma hapo. Kijana yule alikuwa ameongea kwa ukakamavu huku akiwa anageuza gari na kuondoka kurudi kuipata barabara ambayo ingewapitisha eneo linaloitwa Igogwe, kisha ndo wafike hoteli ya Siena. Safari iliongezeka urefu sasa. Walikuwa na dakika zaidi ya 40 za kuchelewa kufika hotelini hapo. Hofu kubwa aliyokuwa nayo James ni kukuta kila kitu kimeisha. Alikuwa anajua fika ndani ya hoteli hiyo anaenda kuuliwa mtu usiku huo. Tukirudi upande wa Fredrick Leche, aliitwa tena Ikulu. Ni baada ya masaa kuonekanika kusonga pasi na kuwepo kwa taarifa yoyote kutoka kwa James Gayo. Alifika ndani ya muda na wasaidizi wa rais waliongoza njia kumpeleka kwenye chumba cha mazungumzo. Rais Leonardo Donovani alikuwa pamoja na IGP Hakawa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Sudi Timbeli na msaidizi wake wa karibu. Fredrick Leche alipokuwa amefika, kikao cha watu watano kilianza. Aliyekuwa ameanzisha mazungumzo hayo alikuwa ni rais ambaye mara zote yeye ni mkubwa. Haya matukio yanaendelea kutokea kwenye nchi yetu ni aibu kubwa sana katika historia ya usalama na amani ya nchi yetu. Sidhani kama huko nyuma kama iliwahi kutokea kitu kama hiki. Napata wakati mgumu sana kuikubali hii hali na kuichukulia kwa kawaida wakati si ya kawaida. Natamani kukaa kimya ila nashindwa. Natamani kuliambia taifa ukweli ili wafahamu kuhusu hali inayoendelea. Kwa sasa hivi wananchi havijadhibitiwa. Ni kawaida kusikia waziri mkuu kafikishwa mahakamani kwa sababu amefanya kosa hili. Tena unaweza kukuta ni kosa la kawaida sana. Ila sasa kwenye nchi yetu hapa, wewe unavyoiona, je, kuna polisi wa kumkamata waziri mkuu? IGP akawa aliongea mambo mazito na wote waliokuwa hapo walikuwa wamekaa kimya kwa sababu ulikuwa ni ukweli mtupu. Umeongea ukweli kabisa, sio kwa wenzetu Tanzania wala sio kwetu sisi. Bado hatuna ujasiri wa kiasi hicho. Kiongozi anapokuwa anakosea waga inatafutwa busara na kuitumia. Ila ikitokea mwananchi kada kafanya kosa, basi vitatafutwa vifungu vigumu sana vya sheria ambavyo vitampa adhabu kali sana. Hili jambo lipo hapa barani Afrika kwa miaka mingi sana na linaweza kuendelea mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu kila kiongozi hawezi kukubali jambo hili libadilike kwenye utawala wake. Msaidizi wa rais akawa ameongea maneno ambayo yaliongezea uzito kwenye hoja ya IGP. Akawa unatakiwa kutuambia kinga ya Winfred Edo ni ipi? Rais alikuwa anataka sana kujua ni kipi ambacho Winfred Edo anakitumia kama kinga yake. Kinga yake ni kwamba ana ushahidi wa matukio yaliyokuwa yamefanywa na watu wengi walio ndani na nje ya taasisi za usalama. Tukichukua mfano wa Joseph Waseja ambaye ametangulia mbele zake, Winfred Edo ana ushahidi wa maandishi na picha matukio ambayo Joseph Waseja aliyafanya kwa mwamvuli wa kuwa kiongozi. Sasa mtu kama huyu kumtangaza inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukimtangaza naye ataanza kutangaza hadharani yale ambayo yanamfanya afanye hivyo.
Je, utakuwa tayari kudhalilika? IGP Hakawa alimaliza kwa kumuuliza swali Rais London Donovan ambaye alitikisa kichwa chake na kukataa. Wewe umejuaje hayo au una vijana wa jeshi la polisi wanashirikiana naye? Ni mimi peke yangu ambaye nilikuwa najua hilo au sisi wote tuliopo hapa tunajua kuhusu hili? Maswali mgongano kutoka kwa rais na IGP wake. Ni kweli hilo halikuwa jambo ambalo analijua yeye peke yake. Kila aliyekuwa hapo alikuwa anajua fika Winfred Tedo alikuwa ana ushahidi wa kuwalipua wote hapo na hakuna ambaye angekuwa salama iwapo mtu huyo angetaka kusema ukweli mbele za watu. Lakini sisi tukiwa wa kwanza kutoka hadharani, unadhani kwamba wananchi watakuwa tayari kumwamini yeye? Hapa tupo wenyewe na tusifichane ukweli. Mnatakiwa mkumbuke watu mnaowafanyia ubaya, watu mnaowanyima haki zao. Hao wote wana ndugu na ndugu zao ni wananchi mnaokuwa mnataka kutafuta huruma kwao. Sasa fikiria mwananchi huyo huyo ambaye unataka amchukie na kumuona gaidi wa Winfred Tedo anapewa ukweli kwamba kifo cha ndugu yake au kesi ya ndugu yako ilikuwa na madudu haya na haya na haya, tena anaonyeshwa na ushahidi. Hapo mtakuwa mmepiga chura teke. Jamii itamuona Winfred Tedo kama shujaa ambaye amejitoa maisha yake kuwalipia kisasi. Sasa mimi nachoona hapo tusifike huko. Na wananchi wana asili ya kutokuamini viongozi. Tujifunze kwa wenzetu Tanzania. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Kigogo, alikuwa anaaminika sana kwa kufichua maovu ya serikali. Aliongea vitu vingi ambavyo havikuwa vinatimia wakati mwingine na bado wananchi walikuwa wanamuamini tu. Hivyo Winfred Tedo hata kama atachanganya uongo ndani yake bado atakuwa na faida ya kuaminika kwa wananchi. Rais Ronald Donovan aliungana na IGP hapo mwishoni. Ukimya ulipita katikati yao na Frederick Leach aliamua kuongea naye japo kidogo. Busara ni kumzuia Winfred Tedo kimya kimya. Iwapo kama tutaanza kupiga kelele na kutaka huruma za wananchi, basi hakuna ambaye atapona kati yetu. Labda tuwe tunataka tu kuchafuka na kuingia kwenye aibu ambayo hatutoweza hata kuwatizama usoni ndugu zetu. Tuongeze juhudi na hisi tupo karibu sana kumkamata. Frederick Leach alikuwa ameongea akiwa yuko serious sana. Kikao kiliendelea, viongozi walionyesha nia na ya kutotaka kusikia mauaji mengine yoyote yale yakiwa yanatokea ndani ya jela la kambi. Baada ya kikao kufika mwisho, IGP Hakawa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Sudi Timbeli na msaidizi wake wa karibu waliondoka, ila Frederick Leach yeye alibaki kwa sababu alikuwa na maongezi na rais. Maongezi yao yalikuwa ni asiri, hivyo walienda kuyafanyia ndani ya ofisi ya rais. Uliniletea mtu hapa na ukaniambia kwamba anaweza kufanya jambo la kutusaidia. Vipi wewe na huyo mtu wako mmefikia wapi? Rais Ronald Donovan alikuwa ameongea huku akiwa anafungua chupa ya maji. Hapakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia kufanya hivyo kwa sababu ndani ya chumba hicho walikuwa wawili tu. Kazi inaendelea, isipokuwa kulikuwa kuna sintofahamu pale alipokuwa amenipa taarifa kwamba Winfred Tedo amefariki. Ina maana hata mwenyewe anabahatisha. Sidhani kama yeye anabahatisha. Unajua kifo cha Kevin Gayo? Winfred Tedo hahusiki kabisa. What? Ni hivyo. Nilipokuwa nimekwenda kwa yule kijana akaniambia kwamba kuna watu wengine kabisa ambao wametumia upenyo kufanya tukio hilo. Kama ni hivyo basi hali inazidi kuwa mbaya. Tusipokuwa makini jiji lote litanuka damu. Na mpango mpya ambao utamwangusha Winfred Tedo. Au choke kuja na mipango kila siku. Au nahisi huwa sasa hivi utatusaidia. Hata yeye mwenyewe Winfred Tedo atakuwa alishawahi kuwa na mipango mingi sana kabla ya huo ambao unafanikiwa. Nilipokuwa nimepata bahati ya kuzungumza naye, aliniambia ni wape taarifa wewe, Jalala Hashim Jalala na Joseph Oseji, mfike mahakamani mkajieleze na mahakama iwahukumu kulingana na sheria inavyosema. Kwa wakati ule akiniambia nilikuwa naona ni jambo gumu sana na haliwezekani. Ila kwa sababu naona heri ningefanya vile kuliko hata kupambana naye. Aweni mkuu wa nchi, zipo nyakati ambazo unatakiwa kuwa na roho ya katili. Huruma yako haitakusaidia chochote kile zaidi ya kuichafua tu historia ya utawala wako. Kwenye utawala wako itaandikwa damu ilimwagika sana na rais alishindwa kuzuia jambo hili lisitokee. Atakayeandika hivyo atakuwa ni mpinzani na mtu asiyependa kile ambacho nimekifanya kwa taifa hili. Ila yupo ambaye ataandika kwenye utawala wa Rais Ronald Donovan, ilitokea familia moja ambayo ilirudisha nidhamu kwenye matumizi ya ofisi na taasisi za usalama. Rais Ronald Donovan alikuwa ameongea maneno hayo huku akitabasamu, jambo ambalo lilimkera sana Frederick Leach. Ina maana unafurahia haya ambayo yanayotukuta au? Asifurahii hili kama ambavyo nilikuwa sifurahii dhambi ambazo mlikuwa mnazifanya. Ina maana siku zote hizi upo upande wake kumbe. Asiko upande wake ila siwezi kuwa upande wenu. Furahia kwa sasa, ila na uhakika Winfred Tedo akifanikiwa kumalizana na sisi itakuwa ni zamu yako wewe na Jalala Hashim Jalala. Jalala hawezi kuwepo wakati huo. Ni miujiza pekee ndio ambayo inaweza kumfanya akabaki hai mpaka wakati huo. Ila nina uhakika Jalala hawezi kuiona siku ambayo Winfred Tedo atakuwa anamaliza hili swala. Frederick Leach alishtushwa sana maneno ya rais haya alikuwa anazungumza hapa yalikuwa ni tofauti kabisa na yale ambayo Alikuwa anazungumza kwenye kikao. Fredrick Leach aliomba kuondoka na rais alimruhusu, huku akimwaga kwamba wanaweza wasionane tena. Rais Ronaldo Novani aliamua kuonesha upande wake mwingine ambao alikuwa ameuficha. Yeye alijiona ni mnufaikaji wa matokeo yote yale ambayo yatatokea. Fredrick Leach baada ya kutoka ikulu aliwaambia walinzi wake wawe tayari muda wote ule na popote wanapoenda wanaweza kushambuliwa. Kwa nyumba hiyo mwenyeji alikuwa ni Jalala Hashim Jalala ambaye alikuwa anaishi kwa siri sana. Fredrick Leach ni mmoja kati ya watu wachache ambao wanafika hapo na kuzungumza na mtu huyo. Leo alipofika alipewa taarifa ambazo zilizidi kumtia mashakani moyoni mwake. Bosi aliondoka saa 12 jioni na Isa atarudi kuanzia saa 5 usiku mpaka 7 hivi. Msimamizi wa shughuli za ndani za nyumba hiyo alimpa taarifa Fredrick Leach ambaye alibaki anawaza mtu huyo atakuwa ameenda wapi. Vipi, ameondoka na walinzi? Ndio, ameondoka na walinzi watano. Sawa, nimeshajua alipo. Acha nimfuate huko huko. Fredrick Leach aliongea huko akiwa anatoka ndani ya nyumba hiyo kwa hatua ndefu ndefu. Aliingia kwenye gari na kuwapa taarifa mapacha watatu wanaomlinda. Tunaenda Siena Hoteli na kila mmoja silaha yake iwe tayari. Fredrick Leach alikuwa ameongea huku na yeye akiwa anakagua bastola zake mbili kama zilikuwa zina risasi na zipo sawa kwa matumizi. Dereva kaondoa gari kwa kasi kweli kweli kwa Siena Hotel. Kwani Siena Hotel kwenyewe kunasemaje? Hoteli ya nyota 4.5 ambayo ipo kilomita 5 tu kutoka katikati ya jiji la Lekambi. Hoteli ya Siena ilikuwa na sifa moja kubwa. Yote yalikuwa yanatokea ndani ya hoteli hiyo ilikuwa ni siri. Chochote kile ambacho kilichofanyika ndani ya hoteli hiyo kilibaki ndani ya kuta za hoteli hiyo. Utunzaji mkubwa wa siri ndani ya hoteli hiyo kilikuwa ni kivutio kikubwa cha wateja waliopenda kuitumia hoteli hiyo kufanya starehe zao. Viongozi wengi wenye kupenda kufanya mapenzi na mabinti wadogo walikuwa wanaenda kufanya ndani ya hoteli hiyo. Hata matajiri ambao walikuwa wanatoka kwa siri kimapenzi walikuwa wanafika ndani ya hoteli hiyo. Ulinzi mkali nje ya hoteli hiyo ulifanya kuwe kuna ni eneo la salama kwa watu wenye pesa na viongozi wakubwa. Hotelini hapo ndio ilikuwa ni sehemu ya kujidai ya Jalala Hashim Jalala. Alikuwa huru kukaa, kula, kunywa na kudinya wanawake ambao aliwateka kwa pesa nyingi alizokuwa nazo. Leo ndani ya hoteli hiyo alikuwa na binti aliyeitwa Rusia, binti mweusi mwenye sura nzuri na wakiwa wanapandishana hamu wakati wanakula, mlinzi mmoja wa Jalala alikuja na kumnongoneza kitu sikioni. Jalala alitikisa kichwa huku akitabasamu. Mlinzi huyo alipoondoka, Jalala alinyanyuka na kumwambia Rusia wahamie chumbani. Hakuongozana kama ng'ombe wanaoenda kumachungani, walitembea wakiwa wameshikana viuno, wanaonyesha watu namna penzi lao lilivyokuwa la moto. Waliingia kwenye lifti na kwa kuwa walikuwa wawili, Rusia alikuwa ameanza uchokozi akipapasa suruali ya Jalala. Bahati mbaya kwake kufikia ghorofa ya 4 ilikuwa ni ndani ya dakika moja tu. Walitoka kwenye lifti, jogoo wa Jalala alikuwa ametuna kwenye suruali yake. Walipokuwa wameingia tu chumbani na kurudishia mlango, Rusia alipiga magoti akafungua zipu ya suruali ya Jalala na kuitoa pipi kijiti ya mwanaume huyo. Bila hata kujiuliza mara mbili mbili, alibugia na kuanza kuinyonya. Alishika kiuno chake na manyonyo yake yakawa yalikuwa yanaonekana. Alikuwa ananyonya mdude huku akiwa anatikisa manyonyo yake, kitendo ambacho kilikuwa kinamfanya Jalala kusisimka sana mpaka akawa anaunguruma kwa utamu ambao alikuwa anaupata. Rusia alimjulia mwanaume huyo na kunyonywa ilikuwa ni starehe alikuwa anaipenda kuliko hata tendo lenyewe. Na Rusia alikuwa ni fundi wa michezo hiyo. Alijua namna ambavyo chuma kikiwa kiko mdomoni kinatakiwa kupitishwa wapi. Jalala akiwa hapo huwaga anasahau kila kitu. Raha anazopata hapo zilikuwa zinamfanya akawa anamtazama tu huyo mwanamke sana tena. Huko ndani zilikuwa zinaendelea kupondwa raha, ila huku nje sasa walinzi Jalala na walinzi wa hoteli ya Siena walikuwa wanachezea kichapo kikali sana. Majibizano ya risasi ya dakika 5 tu yaliwaacha walinzi hao wakiwa hawana silaha za kushambulia zaidi. Wanaume watatu dhidi ya watu 11, Temba Luo na Moses Sow walikuwa wanatembeza kichapo kikali kwa kila ambaye alikuwa anataka kuwazuia wasifike alipo Jalala Hashim Jalala. Walinzi walipigwa akapigika mno. Moses Sow na Luo na Temba walipotaka tu kupandisha juu mbele yao walikutana na mtu kavaa sare za kijani na kifuani ana maandishi yameandikwa XIX. Hakuna njia. Mtu huyo aliongea kwa sauti nzito kisha alipanga mikono yake tayari kwa ajili ya kukabiliana na watu hao watatu. Ni ndani ya Siena Hoteli mambo yalibadilika ghafla. Jiwani Fuetedo na vijana wake watafanikiwa kumfikia Jalala ikiwa XIX wameshafika na kuziba njia.
Twende katika sehemu ya 4 msikilizaji, kwenda kuendelea kuburudika na simulizi yetu tamu kweli kweli. Masaa 23 na dakika 20 ya Mbeba Nyaraka. Mambo yalikuwaje? Joje Daktari Siara kwenye kalamu, Engineer Director Oweni kutoka Simulizi Mix, nipo kwenye maiki kuendelea kukuletea simulizi kwa utamu sana. Unakosaje sehemu ya 8 msimu wa 3? Usicheze mbali, tutakuwa tuko hapo. Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 8 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeshia pale ambapo tulikuwa tuko na Rusia na Hashim Jalala katika hoteli ya Siena. Unaambiwa Rusia alimjulia mwanaume huyo kunyonywa ilikuwa ni staili alikuwa anaipenda kuliko hata tendo lenyewe. Na Rusia alikuwa ni fundi wa michezo hiyo. Alijua namna ambavyo chuma kikiwa kiko mdomoni kinatakiwa kupitishwa wapi na wapi. Jalala akiwa hapo aga anasahau kabisa kila kitu. Raha anazokuwa anapata hapo zilikuwa zinamfanya akawa anamtunza sana mwanamke huyo. Huko ndani zilikuwa zinaendelea kupondwa raha, ila huku nje walinzi wa Jalala Hashim Jalala na walinzi wa hoteli ya Siena walikuwa wanachezea kichapo kikali sana. Lakini baadaye kuja kutokea jamaa mmoja ambaye alisimama mbele yao kuwazuia njaro kunajaribu kuingia ndani. Na mtu huyo alikuwa na maandishi kifuani kwake yaliyoandikwa XIX. Hakuna njia. Mtu aliongea kwa sauti nzito kisha alipanga mikono yake tayari kuwakabili watu hao watatu. Ni ndani ya Siena hoteli mambo yanabadilika ghafla. John Fultedo na vijana wake watafanikiwa kumfikia Jalala Hashim Jalala ikiwa XIX wameshafika na kuziba njia. Tutapata kujua kwa uzuri kabisa msikilizaji katika sehemu hii ya 8 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu, ikiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Na katika sehemu ya 8 tutaanzia katika makaburi ya mti wa haki. Mtunzi ni George Daktani, Director Owen kutoka Simulizi Mix ndiye ambaye anakusimulia simulizi hii. Temba alimtazama mtu huyo, alimwona namna jinsi alivyokuwa anajiamini. Hapo alikuwa ameelewa mtu huyo hakuwa peke yake. Walianza kurudi nyuma huku akiwa anamtizama kwa umakini sana. Walishuka ngazi kinyume nyume. Nyuma ya mtu huyo kulikuwa kuna wenzake wawili ambao walikuwa na bunduki walizokuwa wameelekeza kwa Temba na wenzake. Hesabu zao ilikuwa ni wakifika kwenye korido ya ghorofa la pili basi wanagawana pande. Waliokuwa mbele yao walikuwa kwa makini kuhakikisha kwamba watu hao hawachomoki kwenye mtego huo. Nyuma yao alitokea mwingine akiwa na bunduki mkononi na kuongeza ugumu kwenye kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya. Walishuka mpaka kwenye korido hiyo. Lu alikuwa na wazo tofauti kichwani mwake. Alijitoa muhanga akamvamia kwa nguvu yule aliyekuwa nyuma. Alipigwa risasi tatu tumboni, lakini mikono ya mtu huyo alikuwa ameshaifikia. Alielekeza bunduki ukutani na risasi zikachimba ukuta. Moses na Temba hawakuzubaa sasa. Temba alipiga hatua mbili akadunda ukutani, kisha akamlokia mmoja ambaye alikuwa na bunduki, wakaenda wote chini. Alibamiza kichwa cha mtu huyo na akatulia hapo hapo. Kwa kasi alibinuka sarakasi kama mdudu chande alivyo na kasi ya ajabu. Mwingine alishika bunduki, alikuwa anataka kumshambulia lakini alimuwahi na teke zito la kulia lilokuwa limetoa bunduki ile kwenye mikono ya mtu huyo, kisha teke zito la kushoto likawa limemtupa mpaka ukutani. Alitikisa kichwa kukaa sawa, akapigwa vibao viwili vikali sana, akarudi nyuma. Temba alipokuja kumpiga tena alikutana na ngumi kali ya mbavu kisha nzito ya kidevu. Ngumi ilinyokwa inchi 3 kwenda juu, kisha ilipigwa ngumi nyingine kali sana kwenye usawa wa shavu na Temba akawa anapepesuka. Hawa XIX walikuwa na watu wana nguvu sio kidogo. Ngumi tatu alizopigwa Temba zilitosha kabisa kuwasha taa ya hatari kichwani mwake.
Aligundua hakuwa anapigana na wahuni wa mtaani, ila alikuwa anapambana na mpiganaji mwenye uwezo mkubwa sana. Kando ya mtu huyo kulikuwa kuna bunduki mbili, yake na ya mwenzake ambaye toka kichwa chake kilipobamizwa chini hakukuwa na dalili hata kama alikuwa na uhai. Mwamba alisogeza pembeni bunduki hizo kwa mguu wake. Vibao viwili alivyopigwa na Temba vilimpa hasira, akataka amchape mtu huyo kwa mikono yake mwenyewe. Sio Temba pekee ambaye alikuwa amekutana na chuma. Moses So alianza kuchapa mkono na yule kiongozi ambaye hakuwa na silaha yoyote ile. Mwamba alikuwa imara, sio mchezo. Ngumi mbili za uzito wa juu ambazo Moses So alikuwa amezipiga kwenye uso wa mtu huyo hazikuwa na madhara yoyote zaidi ya mtu huyo alinyosha shingo yake. Moses So alipeleka ngumi kwa kasi, mkono wake ulipanguliwa kisha ukadaku kwa nyuma. Mwamba huyo alitaka kuzungusha, lakini Moses So alikataa kwa kuzunguka teke lilokuwa limetua mbavuni mwa mtu huyo. Alivutwa mkono akapigwa kichwa kizito mpaka akawa anaona nyota na kivuli tu vya watu waliokuwa mbele yake. Wakati Moses So anatikisa kichwa kujiweka, mwamba huyo aliluka juu akaachia teke kali ambalo kisigino kilimpiga kwenye kidevu akaanguka chini mzima mzima. Luo alikuwa chini amekabwa na mtu aliyekuwa amempiga risasi. Moses alipofumbua macho alimuona Luo akiwa anatikisa mikono kama mtu ambaye alikuwa anakata roho. Jambo hilo lilimpa nguvu za ghafla. Alinuka kwa kasi akaokota bunduki. Mwamba alimchakaza kwa vipigo. Alipoona mtu huyo ameokota bunduki, alichumpa kaangukia mgongo kisha akawa amejisukuma kwa nguvu. Risasi zilitua chini zikamkosa. Alinyanyuka kwa kasi na kutimua mbio. Moses So alimgeukia mtu ambaye alikuwa amemkaba Luo. Haikujiuliza mara mbili mbili, alimpiga risasi tatu kwenye sikio. Mtu huyo alipoteza maisha hapo hapo. Alikuwa anapiga na Temba na alitimua mbio baada ya kuona bunduki imeua mwenzao mwingine. Haraka Moses alipiga goti na kumuinua Luo ambaye alikuwa na hema kwa shida. Tumboni alikuwa hatamaniki namna damu zilivyokuwa zinamtoka. Oh, jamani. Kama watu wenyewe ndo basi tutakufa, tutakufa. Temba alipiga kelele huku akiwa anajishika tumboni. Luo aligeuza macho yake kumtizama Temba ambaye mara zote anamuona ni mtu mkavu usiochimbwa dawa. Leo alikutana na kiwango chake. Alipigwa vitasa mpaka akawa anahisi hakuna kupona hapo mahali. Vigora vya gari za jeshi la polisi vikasikika nje. Moses So ambaye alikuwa ana nafuu alisogea dirishani na kutazama nje. Kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya polisi wakiwa na magari yao ambayo yalizunguka hoteli hiyo kwenye pande zote. Tusipoteze muda. Twende juu, twende juu haraka sana. Moses alimwambia Temba ambaye alienda kuokota bunduki mbili, moja alikuwa amening'iniza kwenye bega lake na nyingine alikuwa ameikamata kwa ukamavu mkononi mwake, na alikuwa ametumia silaha hiyo kuongoza njia kwenda juu kabisa ya jengo hilo. Huko chini jeshi la polisi lilikuwa limeshaanza kuingiza askari wake wa kikosi cha LSSU ndani ya hoteli hiyo wakiwa na silaha nzito za kivita. Temba alikuwa anaongoza njia huku akiwa makini sana. Alikuwa na hisia ni ama XX au askari wanaweza kutokea mbele yake na kuwazuia kupandisha kwenda juu. Moses alimbeba Luo mgongoni bila hata kuchoka. Walipandisha ngazi moja moja kutokana na wenye jengo kuzima umeme kwenye upande wa lifti, zikiwa ni jitihada za wao kuwasaidia polisi wakiwaona hawa waliovamia ni watu wabaya. Waliftedo akiwa na Zaizai walipita njia tofauti na hiyo waliopita Temba na wenzake wawili. Waliingia mapema kupitia upande wa nyuma wa hoteli hiyo, wakasogea mpaka kwenye lifti ikawapeleka mpaka ghorofa ya 4. Walitoka kwenye lifti na moja kwa moja walipiga hatua kwenda upande wa chumba alichokuwa Jalala Hashim Jalala anaponda raha na mrembo Rusia. Mlinzi aliyekuwa mlangoni mwa chumba hicho alitoa bastola baada ya kuwahisi watu wale watakuwa ni watu wabaya. Alikuwa peke yake baada ya wenzake kukwama chini kwenye sekeseke. Aliwatizama kwa umakini na ghafla alimuona Zaizai akiwa anapeleka mkono nyuma kwa kasi. Alinyosha mkono na kufyatua risasi mbili. Zaizai kwa ustadi mkubwa sana alijipinda kwa nyuma na risasi zikapita juu yake. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde 5 tu. Zaizai alizunguka chini kama shilingi inavyozungushwa na mtu akafika chini miguuni kwa mlinzi huyo ambaye alikuwa ameshangaa namna mtu huyo alivyokuwa amemfikia kwa kasi ajabu. Alitaka kumshambulia kwa risasi, alivutwa miguu, risasi mbili zikafyatuka zikapasua taa iliyokuwa iko inaning'inia kwenye korido hiyo. Mlinzi alibanwa hapo hapo. Alikabwa shingo mpaka akapoteza fahamu. Sauti za risasi zilizofyatua mlinzi wake hapo nje zikamshtua sana Jalala ambaye alikuwa yuko ndani anakula raha za dunia. Winfred na Zaizai walipoingia kwenye chumba hicho walimkuta Jalala akiwa amevaa smart, amekaa kwenye kiti kama mtu ambaye alikuwa hafanyi chochote muda mchache uliopita. Rusia alijifanya amelala usingizi fofofo ndani ya shuka alilokuwa amejifunika. Zaizai akasimama upande wa kitanda alichokuwa amelala Rusia. Winfred Alisogea alipokuwa amekaa Jalala, walitazamana kwa sekunde chache kisha mazungumzo yao yalianza. Toka nchi yetu ijitenge na Tanzania, wewe ndio mtu ambaye umeua wanasiasa wengi kuliko mtu yoyote yule. Wapo ambao uliwaua kwa sababu umetumwa na wapo ambao uliwaua kwa sababu ulikuwa unahisi kwamba wanahatarisha usalama wa uongozi wa rafiki yao. Je, umewahi kutembelea makaburi ya mti wa haki? Walfredo alimuuliza Jalala ambaye alikuwa anamtizama mtu huyo kwa macho ya dharau sana. Walfredo aliona hilo, ila hakikuwa kitu kigeni kwenye maisha yake. Dharau ni moja kati ya vitu vilivyombadilisha na akawa hivi alivyo hivi sasa. Sijawahi kukutana na wewe, ila naweza nikatambua kwamba wewe ni Walfredo. Au nitakuwa nakosea? Jalala kauliza huku akiwa anavuta bomba la chuma chini ya kiti alichokalia. Walfredo akawa amerudi nyuma hatua mbili huku akiwa makini sana kumtizama. Jalala alitazama bomba hilo lenye uwazi mdogo katikati, kisha alitumia uwazi huo kumtizama Walfredo. Ni mimi Walfredo. Leo umepata bahati hii hapa ya kutembelewa na mimi ambaye ni balozi wa amani. Karibu sana Walfredo, mtu ambaye huna ustaarabu hata kidogo. Usiku mimi naponda raha, wewe unakuja kwanza kuniletea habari zako hapa. Ngoja tushughulikiane. Jalala aliongea hivyo kisha akamenyanyuka akamshambulia Walfredo kwa lile bomba la chuma. Walfredo alirudi nyuma hatua tatu kisha akapanga mikono yake tayari kwa ajili ya kupambana na Jalala. Lucia alishindwa kufanya chochote kile. Panga lililokuwa liko mkononi mwa Zaizai lilikuwa linaweza kutenganisha kichwa chake na mwili wake iwapo tu kama angeleta chokochoko aina yoyote ile. Jalala alishambulia kwa mara ya pili, Walfredo alirudi nyuma tena na mtu huyo akaishia kupiga tu hewa. Walfredo alimsogelea mtu huyo kwa kasi, alipeleka ngumi mbili tatu, lakini zote ziliishia kwenye mikono ya Jalala. Alikuwa anaziona na alikuwa ana uwezo wa kuzipangua kwa ustadi mkubwa. Walicheza kwa dakika tatu nzima. Kila shambulizi la mmoja lilikuwa halifiki kwa mpinzani wake. Walfredo aligundua Jalala alikuwa anapoteza muda ili polisi wafike kwenye chumba hicho na hapo yeye atakuwa ameshinda. Alimkonyeza Zaizai na haraka sana kijana wake alifanya kile ambacho amezoea kukifanya siku zote. Alimtishia Lucy na kumkata panga. Lucia alipiga kelele na kurusha mikono juu. Bahati mbaya bastola aliyokuwa ameishika binti huyo ikaruka na kwenda kudondokea karibu kabisa na miguu ya Jalala. Kwa kasi Zaizai alichumpa na kwenda kuipiga bastola hiyo kwa mguu wake. Jalala alifanya kitendo cha kuinama ili kuiokota bastola hiyo. Alikutana na goti gumu lilokuwa limetua pembeni ya jicho lake. Akarudi nyuma kwa kasi akapepesuka, na kutokana na dirisha kuwa kubwa la chumba hicho kwa wazi, Jalala alijikuta akiwa anapita kwenye dirisha hilo kutoka ghorofa ya 4, mwili wa mtu uliokuwa unaelekea kwenda chini. Lilikuwa ni kosa lilokuwa amefanya Zaizai, ila lilifanyika kwenye harakati za kumuokoa Walfredo. Walfredo hakuwa na muda wa kusubiri wala hata kuwaza zaidi. Alimpa ishara Zaizai wanatakiwa kutoka na kupandisha juu haraka sana. Walishampoteza Jalala, kulikuwa kuna dalili polisi kuwashambulia bila kuogopa chochote kile. Walitoka na upande wa kulia wa korido ndefu waliokuwa askari ambao walikuwa wanatokea chini wakija na bunduki zao. Bila kuulizana walitoka mbio wakatumia ngazi za katikati ya jengo hilo kupandisha kwenda juu. Askari waliwaona watu hao na wao walikuja nyuma yao kabla hawajashambuliwa na risasi. Maneno yao yalienda hewani. Fritedo na Zaizai walipandisha ngazi kwa kasi ambayo polisi hawakuwa na uwezo nayo. Askari wakiwa ndani ya ghorofa ya 5, wana Fritedo na Zaizai walikuwa wako katika ghorofa ya 7. Waliposogea mpaka ghorofa ya 6, askari polisi walikutana na kikwazo. Geti zito la chuma ambalo wana Fritedo na Zaizai walikuwa wamelifunga kwa kuvunjia kipande cha nanga kwenye kitasa cha geti hilo liliwazuia kuingia kwenye ghorofa ya 6. Walihitaji mashine ya kukatia vyuma ili wasonge mbele. Msaada uliitwa kutoka chini na waliganda hapo kusubiri msaada kutoka chini. Wakati haya ikawa inaendelea huko juu, chini ya hoteli hiyo kulikuwa kuna taharuki kubwa ambayo ilikuwa imesababishwa na kushuka kwa mwili wa mtu kutoka ghorofa ya 4. Jalala alikuwa na bahati ya kuangukia juu ya gari la polisi. Inspekta Magura na Gayo ambao walikuwa ndio viongozi wa vikosi viwili vilivyopo hapo walisogea kwenye gari hilo kutazama ni nani huyo ambaye alikuwa ametupwa kutoka ghorofa ya 4. Kutokana na uzito wa mwanaume huyo, gari lilivunjika vioo wakati akiwa anatua, hata juu alipokuwa ametua palibonyea kwa kiasi kikubwa sana. Walishangaa kuona mtu huyo anainuka huku akiwa anajinyoosha mgongo. Wakarudi nyuma huku kila mmoja akiwa anamnyoshea silaha. Makaburi ya mti wa haki, makaburi ya mti wa haki, sio mimi, ni makaburi ya mti wa haki.
Aliongea akiwa amenyosha mikono yake juu akionekanika kuchanganyikiwa. James Gayo alikuwa ni wa kwanza kugundua mtu huyo hayupo sawa kiakili. Mtikisiko mkubwa aliopata kutokana na kuanguka kutoka juu ulimpa madhara hayo. James Gayo aliongea kwa sauti ya juu, watu washushe silaha zao chini na mtu huyo asaidiwe haraka sana. Kwa nini anasema makaburi ya mti wa haki? James Gayo alijiuliza kwa anamtizama mtu huyo ambaye alikuwa anashushwa taratibu kutoka juu ya gari. Bado alikuwa anataja makaburi ya mti wa haki. Mtu alipokuwa anamgusa alikuwa anasema sio mimi, sio mimi, ni makaburi ya mti wa haki. Ni ndani ya dakika hizo chache tu Jalala Hashim Jalala alikuwa kama mwendo wazimu. Ni wakati ambao Frederick Reiche alifika yeye na walinzi wake watatu. Alisikia akipiga makelele kwa sauti kubwa sana akitaja maneno hayo. Alipokuwa amesogea karibu alimwona Jalala akiwa kama kichaa. Aliogopa sana Frederick Reiche alipoona madaktari wa jeshi la polisi walimchoma sindano ya kumtuliza. Alirudi nyuma akionekanika kuogopa kitu hicho. Hakutarajia kabisa kumkuta Jalala akiwepo kwenye hali kama hiyo. Ni heri angemkuta ana majeruhi, ila kumkuta akiwa amechanganyikiwa ilimtisha sana. Unamfahamu huyo mtu? Sauti kasikika ikiwa inauliza kutoka nyuma ya walinzi wa Frederick Leiche. Kwa pamoja yeye na walinzi wake waligeuka. Walikutana na James Gayo akiwa na Inspector Magula akiwa amesimama wanawatizama. Huyu ni mtu wa karibu sana na rais, ila huwaga haonekani ovyo ovyo. Kama umewahi kusikia jina la JHJ, basi ndo huyu hapa. Naogopa sijui na Frederick amemfanya nini huyu mtu mpaka amekuwa kama hivi. Frederick Leiche alikuwa ameongea huku akiwa anaonekana kweli kutokuwa sawa baada ya kumwona Jalala akiwa yupo kwenye hali kama hiyo. Kwa nini anataja makaburi ya mti wa haki? Hilo hata mimi sifahamu. Ila makaburi ya mti wa haki si ni eneo ambalo wanazikwa wanasiasa ambao wamekufa kwa kuuawa? Ni sahihi. Ni wanasiasa ambao vifo vyao vina utata ndio ambao wanazikwa kwenye eneo hilo. Sasa mbona mtu huyu wa karibu na rais anataja eneo hilo? Hatuhitaji maswali zaidi. Tunatakiwa kuweza kuhakikisha Alfred Tedo na vijana wake walio huku juu wananaswa leo. James Gayo aliamua kukatisha mazungumzo ya Inspector Magula na Frederick Leche. Inspector Magula alimtizama James kwa jicho lenye maswali mengi. Hakuna sehemu anaweza kukimbilia leo, na tukimkosa hapa basi tujiandae na tujiandae sana sana yani. Achaguzi ya kumkosa leo haipo. Hana njia ambayo anaweza kutorokea, na sidhani kama kuna ulazima wa kuweza kumkamata akiwa hai. Tumalize shughuli kabisa hapa hapa tu. James Gayo alikuwa anazidi kuongea maneno ambayo alijua fika alikuwa anamkasirisha Inspector Magula. Mchezo unaonekana kama vile umeisha, ila nahisi bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Sidhani kabisa kama siku inaweza kuwa leo. Siku ni leo na utadhalilika. James Gayo aliongea maneno hayo mbele ya uso wa Inspector Magula. Aliamini kabisa mpaka hapo alipofikia hakuna namna Oliver anaweza kuwatoroka. Ataenda wapi na wakati chini kuna askari zaidi ya 50 na vijana XAX kutoka ndani ya NSS walikuwa kwa hapo pia. Ni leo, na kama sio leo basi hakuna siku nyingine. Je, ni kweli leo Alfred Tedo atakamatwa au atafanya kama alivyokuwa anafanyaga siku zote? Endelea kubaki na mimi hapa tujue kwamba ni Magula ama ni Gayo James. Nani atakuwa ameibuka kidedea kwenye sakata hili? Maajabu ya balozi wa amani. Ulikuwa ni kama usiku uliogoma kukucha. Kwa wengi masaa yalikuwa yanaenda kasi, ila kwa wale waliokuwa kwenye hoteli ya Siena walikuwa wanaona dakika moja ina sekunde nyingi sana. Mashine ya kukata vyuma ilikuwa imefungwa kutokana na jeshi la polisi kufika eneo hilo wakiwa hawana kifaa hicho. James Gayo aliwaambia vijana wake watumie ngazi ya dharura iliyokuwa iko upande wa nyuma wa jengo hilo ili kufika juu ya jengo hilo walipo Winfred na vijana wake. Ilikuwa wazo zuri sana. Vijana wawili walikuwa wameanza kupanda kwenda juu kupitia ngazi hiyo ya chuma. Macho ya James Gayo na Inspector Magula na Frederick Leche alikuwa anawatizama vijana hao namna jinsi walivyokuwa wanaenda juu. Kutoka juu kabisa ya jengo alisimama mwanaume ambaye wao hawakumtambua ni nani. Akiwa na bunduki mkononi, alimpiga risasi nyingi sana kijana wa mbele, na mwili wa kijana huyo ulikuwa unashuka chini kama jiwe lilokuwa limetupwa angani na sasa linarudi chini. Hakuwa na huruma mtu huyo. Kijana wa pili naye alipigwa risasi nyingi kichwani, naye alimfuata mwenzake kwenda chini. Hili lilikuwa ni tukio la kutisha zaidi ambalo Winfred Tedo alifanya mbele ya macho ya watu hao watatu. Kama ambavyo Inspector Magula alisema bado kulikuwa na kazi kubwa ya kufanyika, ndivyo ilivyoonekanika wawili hao walipotupwa chini. Inspector Magula alimtazama James Gayo akagundua mtu huyo alikasirishwa sana na hilo. Njia salama pekee ya kufika juu ni kupitia ndani, huku nje vijana watakufa tuna hakuna ambaye ataweza kufika juu.
Inspekta Magula alikuwa ameongea maneno hayo makusudi kabisa ili kusikia ni kitu gani James Gayo atajibu. Juu tutafika tu. Winfred Edo atambue kwamba hakuna mtu wa kuweza kumsaidia leo. Kama una namba zake mwambie kabisa hawezi kukaa huko juu siku nzima, hataweza kukaa huko juu kwa maisha yake yote. Kama anataka kuendelea kuishi basi anatakiwa kushuka huko chini na kupambana na sisi. James Gayo akaongea maneno hayo kwa hasira sana. Inspector Magula alishia kutabasamu tu. Tumepoteza vijana wangapi? 4 mpaka sasa. Wawili wapo kwenye gorofa ya pili na wawili ndo hawa hapa. Tunahitaji mbinu zaidi. Sijui kama tunafanya nini hapa, ila nahisi kwamba tunahitaji mbinu zaidi ya hizi tulizo nazo. James Gayo ameongea kwa anaonekana kufikiria kitu. Ghafla kwa mbali alisikia sauti ya helikopta ikiwa inakuja upande wao wa hoteli. Hii ilikuwa ni habari njema kwao. Macho yao wote yalielekea inakotokea helikopta hiyo. Ilipotokeza kwenye eneo lililomulika kwa mwanga mkali sana. Hapo ndipo wakagundua hazikuwa habari njema. Helikopta hiyo ilikuwa imepandisha juu ya jengo la hoteli hiyo. No, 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 hatuwezi kuacha hili litokee. Hey, hey, hatuwezi kuacha hili litokee. James Gayo alipiga kelele kwenye eneo hilo baada ya kugundua kwamba helikopta hiyo ilikuwa inaenda kumchukua Winfred Edo na vijana wake kule juu. Askari polisi walijaribu kuishambulia kwa risasi, ila ilikuwa iko juu sana na silaha walizokuwa wanakuja nazo hapo zilikuwa hazina uwezo wa kufikisha risasi ilipo helikopta hiyo. Baada ya dakika mbili tu mbele ya macho yao, helikopta hiyo ilipaa kutoka juu ya jengo hilo. Ingia ndani ya magari. Mapambano yanaendelea, James Gayo aliwaambia vijana wake baada ya kugundua helikopta hiyo ndio ilikuwa inaondoka sasa. Nilikwambia ukweli kwamba bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Alipokwenda kule juu alikuwa na maana kwamba msaada utakuja juu kule na sio huku chini. Nadhani unanielewa sana. Tuendelee kumfuatilia mtu wetu. Inspekta Magula alimng'ata sikio James Gayo ambaye aliishia kumsukuma kwa hasira. Aliingia kwenye gari na vijana wake waliondoka wakiwa wanaifukuza helikopta hiyo. Baadhi ya magari ya jeshi la polisi yaliungana na James Gayo kwenye kuifukuzia ndege hiyo. Helikopta ilitoka nje ya jiji la kambi ikielekea upande wa ziwa Lulesi. Bado James Gayo na vijana wake wao hawakukata tamaa, walikimbiza helikopta hiyo wakiendesha magari kwa kasi sana. Walitaka kumuonesha Winfred Edo namna jinsi ambavyo wanaweza kuifanya kazi ambayo iliwashinda jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama. Mbio zao za sakafuni ziliishia kwenye ukingo wa ziwa Lulesi, na mbele ya macho yao helikopta hiyo ilitokomea kwenda ndani zaidi ya ziwa hilo. James Gayo alishuka kwenye gari akiwa na hasira, aliokota jiwe na kulirusha kwa nguvu. Hasira hasara tu. Winfred Edo aliondoka kwenye siku ambayo James aliamini anamnasa mbaya huyo. Watakuwa ndio kwenye kisiwa cha Mapomapo. Kutoka hapa tunaweza kwenda ku kilomita 60 upande huu hapa na tukapata boti ambazo zitatupeleka huko. Msaidizi wa James alimwambia huku akiwa anaonyesha ramani kwenye kishikwambi chake. James alikisukuma kishikwambi hicho na haraka alitoa agizo warudi kambini kujipanga zaidi. Siku hiyo walikuwa wameferi, ila safari ijayo alipania kumnasa mtu huyo. Nyuma yao kwenye hoteli ya Siena, IGP Hakawa alifika kwenye eneo la tukio, aliwakuta askari walikuwa wanaendelea na taratibu zingine tu, maana wahalifu walishaondoka. Leo ndio ilikuwa siku ambayo kulikuwa kuna asilimia kubwa sana za kumkamata huyo mtu. Bahati mbaya akatuzidi tena maarifa. Inspekta Magula aliongea huku akiwa anatizama juu. IGP Hakawa na yeye alitizama juu huku mikono yake ikiwa iko nyuma. Bahati mbaya zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba wakati wowote ambao napigiwa simu kuhusu hili nimekuwa nikijua tu haliwezekani. Mpaka hapa nilipofikia nahisi kabisa nimwachie Mungu tu, kwa sababu kama mpaka leo hii anaweza kutoroka hapa, sidhani kabisa kama kuna siku tunaweza kumtia mikononi. Mungu wetu tunamuomba wote. Yeye pia anamuomba huyo huyo, na mwenzetu anapigania haki za watu, halafu sisi tunamzuia asipiganie, na ndio maana hatufanikiwi. Ukapumzika sasa, kila kitu kishaisha. Mtalala na mawazo sana leo. Kuna majeruhi wangapi? Kikosi changu hakina majeruhi. Kuna walinzi binafsi tu wanne ambao wameumia vibaya kiasi cha kupoteza fahamu. Kuna walinzi 6 wa hoteli ambao wana majeraha ya risasi ila walishapatiwa matibabu. Waliopoteza maisha ni vijana wanne wa NSS. Sawa, ila bado sikuelewi inspekta wangu, unataka nini kitokee kwenye hili? IGP alimuuliza Inspekta Magula swali lenye mtego ndani yake. Ni kweli IGP alikuwa anajua kuhusu kijana wake kuwa upande wa Alfred Edo. Ni toka siku ambayo alikuwa ameokolewa na mtu huyo alipokuwa ametaka kutekwa na genge lilokuwa likiongozwa na DCP Tete. Inspekta Magula hakujibu chochote, kila alirudi nyuma hatua mbili, akapiga saluti kisha aliondoka kwenda kwenye gari lake. Alifungua mlango wa gari, aligeuka na kutazama juu tena. Bado alikuwa haamini kama mtu ameweza kutoroka kupitia eneo hilo. Aliingia kwenye gari na kuondoka taratibu. Mapo Mapo ni kisiwa pekee ambacho kipo ndani ya ziwa Rulesi.
Kisiwa hicho ni makazi ya watu wachache sana wapatao 31 tu. Kisiwa hicho ni sehemu ya nchi ya Tikengo. Ni eneo linalomilikiwa na mtu binafsi ambaye hajulikani. Kuingia na kutoka ndani ya kisiwa hicho kunahitaji ruhusa ya mtu huyo. Watu wote wanaoishi ndani ya kisiwa hicho walihudumiwa na mtu huyo, kuanzia chakula na huduma nyingine zote muhimu kwa binadamu. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kulinda tu uoto wa asili ndani ya kisiwa hicho ambacho kina miti na vichaka vingi ambavyo vina mimea inayotumika kutengeneza dawa aina nyingi duniani. Usiku wa siku hiyo wakazi wa kisiwa hicho walisikia ujio wa helikopta. Wengi walifurahi kwa sababu walijua tajiri amekuja. Mara zote mwenye kisiwa hicho anapokuwa amewatembelea huwa anakuja na helikopta. Helikopta ya siku hiyo haikumleta mtu huyo, ilikuwa imemleta Winfred Taido na familia, vijana wake wanne. Chopa ilitua ndani ya uzio wa nyumba kubwa ya kifahari ya bosi huyo. Haraka sana kililetwa kitanda cha wagonjwa na Luo aliwekwa juu yake. Alikuwa na hali mbaya sana. Alishapoteza damu nyingi sana. Madaktari watatu walishaandaliwa kumpa matibabu Luo. Winfred Taido, Zaizai, Temba na Moses So walionyesha upande ambao ulikuwa na mabafu ya kuogea ili watu hao wakapumzishe miili yao. Kitu cha kwanza alichokifanya Temba ilikuwa ni kujitazama kwenye kioo. Alijigusa usoni, alikuwa amevimba na aliweza kukumbuka kisigino cha mtu yule. Jamaa anakaa sana alafu akigusa mwili anaugusa kweli kweli. Amepata wapi watu kama wale? Oh, I say, wangelikuwa wawili wangeniua. Mtu anapiga mpaka sioni nimpige pigo gani yani. Temba alijiongelesha mwenyewe tu kwa anajitazama kwenye kioo. Winfred Taido alisimama nyuma yake na kumuuliza kama kweli kakutana na mtu wa aina hiyo, kwa sababu alimsikia yote aliyokuwa anajiambia mbele ya kioo hicho. Tulikuwa na bahati Mose, akimaanisha Moses So. Alikuwa ameokota bunduki na ndipo wakawa wamekimbia. Ila kama tungeendelea vile vile hapa tusingekuwa pamoja kabisa. Hatungeweza kuwa pamoja. Mmepigana na wapiganaji wazuri ila hawana maarifa. Kwenye vita hakunaga medali ya kipekee ya kuua watu kwa mikono. Aliyeua kwa risasi na wewe uliyeua kwa kisu, na aliyeua kwa bomu na wewe unayetaka kuwapiga watu kwa mikono, wote mtavaa medali ile ile. Walikosa maarifa na kwa upumbavu wao wangeweza kupoteza maisha. Silaha zililetwa ili kupunguza mambo kama hayo. Silaha ni msaada mkubwa sana. Inapokosekanika kabisa ndo tunatumia mikono na uwezo wako. Na ndio maana mpiganaji mwenye akili timamu akikuona una silaha mikononi basi anakimbia. Kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe tayari umesharahisishiwa kazi. Una kisu, una bastola, toa itumie, na sio unakaza fuvu na kutazama mambo ya kwenye filamu. Ukifa hapa si hatuna mbadala. Tunakuzika na tunatunza kumbukumbu. Yote kwa yote, nafurahi kwa sababu nilikutana na watu wasiokuwa na maarifa. Tunamuongeza James Gayo kwenye orodha yetu. Hili alilofanya alisameki kabisa. Hatumuongezi kwenye orodha. Ila tunamuondoa duniani kwa sababu ya kutuzuia kufanya kazi yetu. Anazani chole mchole kwenye eneo lake la mgawa pale. Historia yake inatakiwa kuishia pale pale. Hapana, James Gayo atakuja kesho au kesho kutwa ndani ya kisiwa hiki. Huku ndiko utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Atakapokuwa ameingia ndani ya kisiwa hiki, hatuweza kutoka tena akiwa hai. Ila kwa watu waliokuwa nao si safari hii mtatumia silaha na kesi zingine mtaziacha tu kwa Zaizai na ndugu yake Kakihaka. Umeshangatwa na nyoka, nyasi pekee zinatosha kabisa kukutisha. Pole sana kijana wangu. Jiweke safi kisha twende tukamwombee Rua afike mwisho wa upasuaji wake akiwa mzima. Leo ndio nimeelewa kwamba utajiri wa pesa pekee hautoshi, watu ni wa muhimu sana. Temba alikuwa ameongea hivyo na kumfanya Winfred Taido asimame mlangoni wakati akiwa anataka kutoka kwenye bafu hilo. Tungekimbilia wapi? Au ukiwatendea wema watu bila kuhesabu utakuwa ni tajiri mkubwa sana hapa duniani. Japo binadamu hawana shukrani, ila wapo ambao wanajua ukitendewa wema na mtu basi mtu huyo ameweka akiba kwako. Jambo la kumrudishia wema siku atakapokuwa amehitaji sio la hiari, ni jambo la lazima ukiwa kama mwanadamu. Na pesa pekee kwa binadamu haitoshi. Ili iitwe pesa na iweze kufanya kazi kwenye namna ambayo itakufanya ujihisi raha, ni lazima uwe na watu. Na mabilioni ya pesa kwenye akaunti zangu. Je, bila msaada wa huyu mtu leo pesa ilikuwa inashindwa kabisa kufanya kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya? Kama ulishindwa kujifunza kwenye mifano mingi sana ambayo niliwahi kukupa huko siku za nyuma, Basi ujifunze vyema kwenye hili hapa ambalo limetokea leo. Hii kazi ikishaisha, tafuta watu ambao watakusaidia kwenye matatizo ambayo pesa yako haiwezi kabisa kusaidia. Wewe sio tu babu kwenye maisha yangu, wewe ni baba na mwalimu ambaye umenifundisha kwa vitendo. Nashukuru sana kwa karibu yako. Wilfredo alitabasamu kisha kama ametoka kwenye bafu hilo na kwenda zake kuoga na yeye. Walikuwa wanajiweka safi kisha kwa pamoja walikuwa na mpango wa kwenda kumwombea Luo afike mwisho wa upasuaji wake akiwa mzima wa salama na salimini. Asubuhi kulipambazuka baada ya usiku mrefu ambao ulikuwa na hekaheka nyingi sana. Rais London Donovan aliamkia kwenye hospitali ya taifa ya Juma Mkomo. Ni hospitali maalumu kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya kwa viongozi wa ngazi za juu za taifa. Familia zao na ndugu zao wa karibu kwenye hospitali hiyo walikuja kumuona Jalala Hashim Jalala ambaye alikuwa ameletwa hospitalini hapo akiwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Dawa ya sindano za kumtuliza ilikuwa ikiisha nguvu tu basi anaamka na anaanzia pale pale alipoishia. Toka usiku alikuwa ameshachomwa sindano mbili na hiyo ilikuwa ni idadi ya mwisho kabisa, asingeweza kumchoma sindano nyingine. Rais London Donovan akiwa amefika hospitalini hapo alimkuta Frederick Leach akiwa anamsubiri. Kabla hajaenda kuonana na Jalala, walisogea pembeni kuzungumza kidogo na jasusi huyo mstaafu. Kwa niliyoshuhudia yamemtokea Jalala, mimi sina jinsi, inabidi nikimbie tu nje. Sina ujasiri tena wa kuendelea kuishi hapa. Nikibaki tu hapa nitakuwa nimekubali kupatwa na aibu kubwa sana, maana kama aliyopitia Jalala hivi sasa, au nitakuwa nimekubali kufa. Vitu hivi viwili mimi siwezi kabisa. Nachoweza ni kukimbia tu na kwenda mbali sana. Ni heri nikaanze maisha upya huko kuliko kupitia hili hapa napitia wenzangu. Fredrick Leach alimwambia Rais London Donovan ambaye alitazama chini huku akiwa anatafakari kitu. Haya anayofanya Freddo kwenye nchi yetu ni maajabu. Ni mambo ambayo vyombo vyetu vya usalama vitachukua hata miaka 100 na havitaweza kumkamata. Jana amenithibitishia hilo baada ya kuondoka na chopa kwenye dakika za mwisho kabisa ambazo tulikuwa tunaamini kabisa kwamba tumemdhibiti vya kutosha. Baada ya hili tukio, sioni tena nafasi sisi ya kuweza kumpata Freddo akiwa yuko hai. Jana aliamua kuonesha namna jinsi alivyokuwa ametuacha mbali kuanzia kwenye kufikiria mpaka kwenye kufanya matukio. Sina chaguzi nyingine zaidi ya kukimbia tu haya maajabu yake. Najua siku sio nyingi na mimi pia nitafikiwa. Na kama unavyoni, nilipokutana na Freddo aliniambia anataka jamhuri ifungue kesi na iwafikishe mahakamani wewe, Joseph Osaji na Jalala Hashim Jalala. Pia alisisitiza kwamba mahakama itende haki dhidi ya makosa yenu ambayo kwa kipindi cha miaka 8 iliyopita. Nawaza ni heri kama ningekubali kufanya hivyo, pengine mngepata nafasi ya kuendelea kuishi japokuwa mtakuwa mko gerezani mpaka kifo chake. Hivi sasa najuta, Joseph Osaji ni marehemu, Jalala ndo hivyo tena, ameshakuwa kichaa. Na wewe ndio uko hapa mbele yangu umetishika mpaka unataka kuhama nchi. Oh, kweli ni maajabu. Tena ni maajabu makubwa kuwahi kutokea nchini mwetu. Rais Ronald Donovan alikuwa ameongea maneno hayo akiwa anatizama chini. Alipoinua macho alishangaa kuona Fredrick Leach alikuwa yuko hatua 6 kutoka aliposimama yeye. Fredrick Leach alikuwa anaondoka hivyo na alishasema kwamba yeye anakimbia nchi, hatosubiri maajabu ya Freddo yamfike. Je, atafanikiwa kutoroka kabla hajafikiwa? Hilo ndio swali msikilizaji ambalo linahitaji majibu. Ngoja tuone katika sehemu ya 8 kama kweli atafanikiwa kutoroka au la. Unaambiwa siku za mwisho za mlinda amani. Tukielekea mwishoni mwa simulizi yetu. Rais Ronald Donovan alimsindikiza kwa macho Fredrick Leach ambaye aliondoka bila kumwaga. Baada ya jasusi mstaafu huyo kutokomea yeye na walinzi wake, yeye aliongozana na mganga mkuu wa hospitali hiyo kwenda kumuona Jalala aliyekuwa anapiga kelele ndani ya chumba alichokuwa anapumzishwa. Rais alitaka kuingia lakini mlinzi wake alimzuia. Samahani sana mkuu, sio salama kwa sasa hivi, ila utaingia akishafungwa kamba. Mlinzi huyo alimwambia rais ambaye alirudi nyuma na kusimama huku macho yake yakiwa kwenye saa za ukutani. Wanaume wanne waliojazia miili yao waliingia wakiwa na kamba za katani mikononi mwao. Walimkamata kwa nguvu Jalala na kumfunga mikono yake na kumfunga miguu kwa pamoja. Baada ya hapo walitoka na kutoa ruhusa ya rais kwa na wenyeji wake kuweza kuingia ndani. Walimkuta daktari ambaye alikuwa anatoa huduma kwa mgonjwa huyo. Alikuwa amesimama kando ya kitanda alichokuwa amekalishwa mwanaume huyo. Jalala alipomuona rais alilukaluka kitandani mfano wa mtoto mdogo aliyekuwa anamuona mama yake Baada ya kutwa nzima, daktari aliambiwa kwamba atoe taarifa juu ya kile alichokiona kwa mgonjwa huyo. Tumefanya vipimo vikubwa vya maeneo mawili, eneo la juu ya mwili na eneo la kichwa. Hatujamkuta na tatizo lolote lile. Hakuna madhara kwenye ubongo wake wala sehemu ya ndani ya mwili wake. Kuhusu kuwa kwenye hii hali, akili itakuwa haijakaa tu sawa kutokana na kushuhudia akiwa anadondoka kutoka juu kwenda chini. Ni tatizo ambalo hataweza kudumu nalo kwa muda mrefu. Baada ya masaa 48 hivi ataweza kuwa sawa, ataacha kuzungumza maneno ambayo anazungumza sasa hivi hapo. Tabibu aliongea maneno hayo kwa heshima huku akiwa anakabidhi faili la mgonjwa kwa mganga mkuu. Alipokea na kumpa msaidizi wake. Umesema hana matatizo kwenye eneo lote la juu, ila hii ni hali ambayo imetokea tu kwa sababu ameshuhudia kile kilichomkuta, kilichomtokea. Rais Novani akamuuliza tabibu huyo huku akiwa anamtizama sana rafiki yake. Ndio, ni hali ya kawaida sana, inaweza kumkuta binadamu yeyote yule. Anaweza kushuhudia ajali asipate madhara, ila akaweza kuzunguka zunguka tu ili akili ikikaa sawa unamwona tu akiwa tu. Naombeni nyote mtoke nje, mniache mimi na walinzi wangu tu. Wengine wote naomba muende nje ya hiki chumba. Rais Rondo Novani alikuwa ameongea kwa anaonyesha mlango wa kutokea. Mganga mkuu wa hospitali aliwasihi vijana wake kufanya hima. Ndani ya chumba hicho walibaki rais na walinzi wake tu. Fungueni huyo mtu. Rais Rondo Novani aliwaambia vijana wake akiwa ametazama pembeni. Walinzi walifanya hivyo, kisha aliwaambia na wao pia watoke nje wamwache yeye na rafiki yake. Msaidizi wa rais alitaka kubisha, lakini mlinzi mkuu wa rais alimvuta kwa nguvu na kutoka na nje. Mlango wa chumba hicho ukafungwa na sasa walibaki wawili tu pekee. Pole sana kwa aliyokukuta. Najua umeshangazwa sana na kile ambacho kimekukuta usiku wa jana. Umejuaje kama sina tatizo la akili? Umewezaje kujua kama sijachanganyikiwa? Hayo maswali huu sio muda wake, nataka tuzungumze mimi na wewe juu ya kile ambacho kilichokukuta. Ni nusu jehanamu aisee. Nimekutana na binadamu ana sura ya kifo mpaka muda huu siamini kabisa kama nimepona, siamini kama nipo hai mpaka sasa hivi. Ilikuwaje? Nilikuwa niko chumbani napumzika na mwanamke wangu. Nikasikia sauti za risasi kutoka nje. Moja kwa moja nikawa nimehisi kwamba ni majambazi wamekuja kupora pesa pale. Baada ya dakika 5 nikawa nimesikia kimya. Zikapita dakika 2 nikasikia tena sauti ya risasi kwenye korido nilipokuwa mimi. Sekunde chache mbele nikajua moja kwa moja mlinzi anayekaga mlangoni tayari kashatulizwa. Mlango ukafunguliwa, akaingia na Fultedo yupo na mlinzi wake. Amevaa suti nyeupe hivi. Mlinzi wake na mapanga mawili yanang'aa kwa makali yake. Nikazungumza naye tu kwa dakika chache, hasira zikanipanda, nikawa nimeanza kupambana naye. Nikampa vitasa vitasa vitasa, sijui ikawaje yule mwanamke. Sijui ikawaje mwanamke alikuwa amepasta langu kama ameirusha ikadondokea karibu na miguu yangu. Nikasema ngoja niokote. Hapo ndo nilipokuwa nimepata hiki ambacho watu wananiona nacho hivi nipo nacho. Wakati nainama tu nikawa nimekutana na mguu kama chuma ukanigonga sana kichwani hapa. Nikapepesuka kwa hakuna ninachokiona zaidi ya giza tu. Ndo nikajikuta nadondoka kutoka ghorofa ya 7 mpaka chini. Pole. Nilikuwa najiuliza sana, wewe ninavyokujua mimi huwezi kabisa kukubali kuruka kutoka ghorofani hata kama utawekewa kisu shingoni. Ule umbali uliodondoka mimi mtu kutokufa au kupata madhara na makubwa ni bahati pamoja na upendeleo tu wa Mwenyezi Mungu. Unahisi Mwenyezi Mungu alikupendelea? Dakika wala hamna kingine. Da, kweli Mungu wetu anaombwa na watu wa aina zote. Achana na hilo. Nifanyie mpango niweze kutoroka kwenda nchini Tanzania. Hapa mjini sio salama tena kwa maisha yangu. Kama mtu anaweza kuangusha walinzi kama wale, basi anaweza kuniua popote pale nitakapokuwa nimejificha. Nisaidie niondoke nchini. Nikakae Tanzania kwa kipindi chote ambacho mtakuwa mnapambana naye. Mkiweza kumuondoa basi nitarudi kuendelea na maisha yangu kama kawaida. Unahisi tunatakiwa kuendelea kupambana na Alfredo? Sasa unafikiria nini tofauti na hicho? Nafikiria tufanye anachokitaka. Anataka kitu gani? Anataka muhukumiwe kulingana na makosa yenu yote mliyotenda. Yaani kwa mfano mimi nipeleke mahakamani? Ndio, na upate hukumu kulingana na makosa yako yote. Alitakuwa ni jambo la kijinga zaidi kwa kutokea kwa mtu ambaye nipo karibu sana rais, na alitakuwa ni jambo lenye msaada mkubwa sana. Ni rahisi sana kutoka gerezani kuliko kulinda siku uwe. Ukihukumiwa na kwenda gerezani unaweza kutoka kwenye ule msamaha mkubwa sana ambao naotakiwa kuutoa pale napokuwa nakaribia kutoka madarakani. Hii ni akili kubwa ambayo nilikuwa natakiwa kuitumia mapema sana na nisingeweza kumpoteza Joseph Osage. Najuta kwa nini nilikuwa nimechelewa kuliona hili swala. Ningeweza kuokoa maisha ya wawili watatu.
Lakini Joseph Oseji ni mtu ambaye kwa muda mrefu ulitamani asiwepo duniani. Kwenye maisha ya binadamu wa kawaida ni mara chache sana anakuwa anajua ni kitu gani ambacho anataka. Siku 4 za kuishi bila kumwona Joseph Oseji zimekuwa ni ngumu na zimenionyesha umuhimu wake. Waga na kwenda kuitazama maiti yake na natamani japo azungumze kichochote kile tu, ila ndo hawezi. Amefumba kinywa na macho yake moja kwa moja. Huyu Winfred Edo nitasimamia sheria, nitampiga mvua nyingi sana ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Ni wazo zuri kama umeona tukienda gerezani utakuweza kututoa. Lakini vipi kama tutafia huko gerezani? Unajua watu wakubwa wengi sana huwaga wanafia gerezani, utakuwa na mpango wa kutulinda. Mpango kama huo lazima niwe nao mimi. Nitatumia gharama yoyote ile kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anapoteza maisha akiwa ndani ya gereza. Msamaha wangu utakapokuwa umetoka utawapitia nyie wote kwa pamoja. Nashukuru sana kweli, wewe ni zaidi ya rafiki aisee kwenye maisha yangu. Sasa hili umewaambia na wenzangu? Nitawaambia kesho. Kesho nitaomba kukutana na Winfred Edo, nitamfikishia ombi langu, akilikubali basi tutamzunguka namna hiyo. Ni mchezo hatari sana unaoenda kucheza. Unatakiwa kuwa makini sana, inatakiwa kuwa na siri kati yetu na wewe tu. Ukimwambia tu mtu mwingine yote ule wa nje, sisi tunakufa na wewe utakufa vile vile. Anajua hilo, ila huu mpango hauwezi kabisa kushtukia mtu yote. Nitakapokuwa nimekutana naye nitamkabidhi watu wake wa muhimu sana. Najua hilo litampa moyo kwa kuniamini na nitafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kila heri ndugu yangu, na kutegemea wewe jahazi lisizame. Jalala aliongea maneno hayo akiwa amemshika mikono Rais London Donovan. Rais alikuwa na mpango mkakati wa siri wa kuwaokoa watu 15 waliobaki. Jalala alikuwa ni mtu wa kwanza kuambiwa hilo swala. Kwa kuwa rais alikuwa hajui orodha ya watu ambao 24 ina nani na nani mwingine zaidi ya Frederick Leich na Jalala Hashim Jalala. Alikuwa na mpango wa kukutana na Winfred Edo amshawishi kukubali kuachia watu hao wahukumiwe kulingana na sheria za nchi, huku nyuma ya mpango huo kukiwa kuna mbinu chafu ya kuja kuwasamehe watu hao itakapofika wakati wake wa kutoka madarakani na kutoa msamaha mkubwa kwa wafungwa au watu waliotenda makosa ya jinai. Ndani ya makao makuu ya NSS, kikosi cha XX kilijitenga kwenye upande wao na mashariki wakiwa na kiongozi wao James Gayo. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kikosi hicho kupoteza watu wanne kwa usiku mmoja. Taa nyekundu ilikuwa inawaka kwenye kichwa cha kila mmoja ambaye alikuwa yuko hapo. Walibaki 13 hivi sasa. Mmoja alikuwa ameshatekwa na Winfred Edo, wanne ndo hao walikuwa wamefia kwenye hoteli ya Siena. Kulikuwa na dalili ya kupoteza watu zaidi kama wangeweza kufanya maamuzi ya kuwatafuta watu hao kwenye kisiwa cha Mapo Mapo. Uwezo wao wa kupigana sio mkubwa sana, ila wana ushirikiano wa kuweza kupambana na mpaka pumzi ya mwisho. Kuna mmoja alipigwa risasi zaidi ya 3, ila aliendelea kupambana hivyo hivyo, na wenzake pia alimsaidia kumwokoa baada ya mmoja kukamata bunduki. Sisi hatukuwa na kingine zaidi ya kukimbia tu, ila uwezo wao bado sana. Unadharau uwezo wao wakati sisi tumepoteza watu 5 mpaka sasa hivi na wao hawajapoteza mtu hata mmoja. Yule mmoja ambaye tulifanikiwa kuweza kumkamata wakati ule amefanikiwa kumkomboa. Sisi tunazidi kupungua, wanazidi kujiimarisha. Tusiwachukulie kawaida kabisa. Tutaendelea kuwachukulia kawaida na mwisho tutabaki watu wawili tu hapa. Mimi nimepigana nao ndio maana najua uwezo wao. Unajua uwezo wao na wenzako wawili wamekufa mbele yako. Tutolee huo upumbavu wako hapa. Nani mpumbavu wa malaya? Unaona mimi kama wewe hapo mpumbavu, na hakuna kitu ambacho unanitisha na usiniite malaya wakati sijai kabisa kukupa mbwa wewe. James Gao aliingilia kati ubishani huo wa vijana wake wawili. Ulikuwa ni ubishani ambao ungeweza kuleta ugomvi mkubwa sana hapo mbeleni, maana walikuwa wameshaanza kutukana na matusi ya nguoni. Hizi nguvu mnazotaka kutumia hapa, nataka mkazitumie ndani ya kisiwa cha Mapo Mapo. Winfred Edo amekimbilia huko na vijana wake. Tunatakiwa kuweza kumfuata huko huko, kumkamata na kumpeleka mbele ya rais. Huu utakuwa ni ushindi mkubwa sana ambao tumewahi kupata kwenye maisha yetu. Huu utakuwa ni ushindi ambao utafanya NSS kuwa ni taasisi rasmi kama ilivyo zingine. Na nyie wote Hapa mtakuwa ni huru kurudi kwenye familia zenu na mtakuwa mna ajira rasmi inayotambulika na serikali. Msisahau pia, tukiweza hili kuna asilimia kubwa sana ya sisi kuchukua nafasi ya TSIS kwenye majukumu ya kumlinda rais. Niambieni wenyewe, tutakuwa tumeshinda ushindi mkubwa kiasi gani? James Gayo aliwauliza vijana wake ambao hawakuamini alichokuwa anakisema mtu huyo. Wao ni kama wafungwa, ila walikuwa wamepewa nafasi ya kuishi maisha ya kawaida tu kwa kutumika ndani ya kitengo hiki cha siri. Kiwepo cha taarifa ya wao kuwa huru kurudi kwenye familia zao na kuwa wamekuwa katika ajira rasmi baada ya zile za mwanzo kupotea ilileta hali mpya kabisa kwenye kikosi hicho. Ila kiongozi, kwa nini tumepewa ahadi nyingi namna hiyo? Sehemu yoyote ambayo huwaga zinatolewa ahadi nyingi ni eneo ambalo kitu ni kigumu na hakiwezekani. Sisi tulitazame hili. Hakuna lisilowezekana kama tukijitoa kimwili na kiakili pia. Tukaunda umoja ambao utaenda kuukanyaga huu moto na kuzima kabisa. Tuanze mikakati mapema tukaifanya hiyo kazi. Nani ambaye hajachoka kuishi ndani ya hizi kuta nne? Ni kweli tumechoka, ila wingi wa ahadi unaonesha ni namna gani hili jambo ni gumu kutimia. Kijana mmoja akaonekanika kuwa na wasiwasi na kile ambacho kilikuwa kimewekwa kama malipo ya wao kuifanya kazi hiyo. Jambo hilo likawa limemkwaza sana James Gayo, ila alificha hasira zake kwa kutabasamu. Nyie wote mliletwa ndani ya NSS baada ya kufanya makosa ambayo kwenye dunia yetu hapa binadamu anamhukumu binadamu mwenzake kifo. Ni jambo la ajabu kidogo. Binadamu hawezi kumuumba binadamu na kumpa uhai wa kuishi hata kwa sekunde moja. Ila binadamu huyo anatoa hukumu ya kukatisha kile ambacho yeye hana uwezo wa kutengeneza. Tuachane na hayo. Ndani ya hiki chumba ni mimi pekee ambaye naishi huko nje, na hii ni kwa sababu ya mimi sijafanya makosa kama mliyofanya nyie. Ila alikuwepo binadamu ambaye mimi nilikuwa namkimbia na nilikuwa siwezi kabisa kukutana naye kwenye maisha ya kawaida. Hivi sasa ameshakufa, ameniacha mimi nipo hai. Je, wewe unakiogopa kifo? Asina sababu ya kuogopa kifo, ni sehemu ya maisha ya binadamu mwenye mwili na wanyama. Damu na mifupa, hakuna maisha yanayokamilika bila ya kifo. Ila ili mtu ahesabike kuwa alikuwa ameishi ni lazima afe. Hivyo maisha hayakamiliki bila kifo. Maisha hayakamiliki bila makosa na hayakamiliki bila kujaribu na kushindwa. Ni kweli kazi iliyoko mbele yetu ni ngumu sana, ila acha tukajaribu kuifanya. Ikitimia, tutaiweka wenyewe kwenye kumbukumbu za maisha yetu kwamba tulifanya jambo fulani na likatimia. Kama alikutimia basi watatuhesabia kwenye maisha yetu kama ulivyosema. Kitu muhimu kwenye maisha yetu ni kujaribu. Twende tukajaribu kuitafuta heshima ya NSS. Twende tukajaribu kupata nafasi ya kurudi kwenye familia zetu. Nafasi ndio hii hapa, tusichezee. Hatujui ni lini tena tutapata nafasi kama hii. James Gayo aliongea na kijana huyo kwa upole sana. Kila mmoja aliyekuwa hapo maneno hayo yalimuingia. Hata kijana yule ambaye alionekanika kuwa na mashaka na ahadi alizokuwa amepewa alikuwa amechangamka sasa, na alikuwa na ahadi ya kwenda kupambana kwa ajili ya kujipatia uhuru wake mwenyewe. Mikakati ilikuwa imeanza kupangwa ndani ya chumba hicho, namna ambavyo wataingia ndani ya kisiwa hicho na namna jinsi ambavyo watamtafuta Winfred mpaka kumpata. James alikuwa na matumaini makubwa juu ya kile ambacho wataenda kukifanya ndani ya kisiwa, na vijana wake walikuwa wanaweza kumkamata au kumua Winfred Taido. Twende ndani ya mapo mapo. Madaktari watatu ambao walikuwa wanafanya juhudi za kumwokoa Luo walitoka kwenye chumba cha operesheni wakiwa vichwa chini. Hii ilikuwa ni ishara mbaya na ilikuwa imewavunja moyo watu wanne waliokuwa wamesimama nje ya chumba hicho usiku kucha. Daktari kiongozi wa kazi hiyo aliomba msamaha mbele ya Winfred Taido na kumwambia uwezo wao haukuweza kushindana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Anko Luo alikuwa ametutangulia mbele za haki baada ya kuchelewa sana kupewa matibabu kutoka alipokuwa amepigwa risasi kwenye hoteli ya Siena. Winfred alishindwa kujizuia, machozi yalimtoka na aliamua kuondoka mbele ya vijana wake kwenda nje ya nyumba hiyo ili apate kulia kwa uhuru. Temba alikaa chini na kulia kwa uchungu sana.
Luo alikuwa ni mjomba ambaye alimfundisha vitu vingi. Katika siku isiyotarajiwa mjomba alikuwa amewaacha na kurudi kwa muumba wake. Mpaka Zaizai na yeye alilia alipogundua Uncle Luo amefariki. Huzuni ilikuwa ni kubwa sana kumpoteza mtu ambaye walikuwa naye kipindi kirefu cha mapambano. Temba alikuwa kila kimfikiria Isabella, maumivu yalikuwa yanazidi kuwa makali moyoni mwake, namna ambavyo mdogo wake alikuwa anampenda Uncle Luo. Hizi taarifa za kifo chake hazikutakiwa kumfikia hivi sasa. Luo amefariki baada ya kupigwa risasi na vijana wa James Gayo. Je, Winfred atachukua hatua gani kulipa kisasi? Msikilizaji, tuomboleze kwanza msiba, alafu baada ya kumaliza maombolezo tutarejea tukiwa tuko na sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu Mbeba Nyaraka, saa 23 dakika 20. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9. Bye bye.